الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu katika jambo la kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala na kuacha makatazo yake, kwani hakuna mafanikio kwa yoyote miongoni mwetu sisi ambao tumepewa sifa ya kukanyaga katika mgongo wa ardhi, kisha tukapewa sifa ya kuondoka hapa mmoja baada ya mmoja kama tunavyoingia katika ardhi hii, basi huko tunakokwenda huko hakuna mafanikio kwa yoyote yule isipokuwa kwa yule ambaye amepambika na sifa moja tu, kuwa mtekelezaji wa amri za Mola wake kama alivyotaka mwenyewe, bila ya kuzidisha wala kutia ujuaji, na kujiepusha na makatazo aliyoyakataza mwenyewe bila ya kufanya ujanja, tukachagua hiki tunakitaka tukakifanya, au hatukitaki tukakiwacha. La, kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake kama apendavyo mwenyewe na anavyotaka. Na tufahamu ya kwamba Allahu Jalla Jalaluhu hakutuumba hapa alafu akatuacha ovyo ovyo tupate tabu tuhangaike ili tuje tuweke hoja mbele yake. Ewe Mwenyezi Mungu, umeiumba pepo, umeiandaa kwa waja wako wema wacha Mungu, na ukaifanya pepo hiyo ni ghali, na mtume wako akatwambia, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Fahamuni ya kwamba bidhaa anayoiuza Mwenyezi Mungu aliyoiweka sokoni, ambayo tayari ameitangaza biashara, inna Allaha ashtara minal mu'minina, Mwenyezi Mungu tayari yuko tayari kufanya biashara na waumini, anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, wampe nafsi zao, wampe mali zao, yeye awape pepo. Hiyo pepo ambayo yeye anaitoa, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, fahamuni ya kwamba bidhaa anayoiuza Mwenyezi Mungu ni ghali mno. Ala, fahamuni vizuri, msije mkawa na mashaka, au kama kuna mtu alifahamu pengine, basi ajue usawa wa mambo ulivyo. Ala, harfu tanbihin wastiftah, fahamu vizuri, inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa anayoiuza Mwenyezi Mungu ni pepo, ni ghali mno kupatikana kwake, si kwa lele mama kabisa kabisa kama wanavyodhania watu kwamba wakae wasubiri ufike mfungo wa sita, watundike vitambaa mabarabarani, shangwe, tabu, tafrani, mtindo mmoja, eti nao wameonyesha ishara kwamba wamefanya jambo kubwa mpaka Mwenyezi Mungu awape pepo. Hapana, sio hivyo. Pana mambo yaliyowekwa katika sheria. Sasa ili watu wafikie katika upeo wa kuipata hiyo pepo ambayo imesifiwa kwa ughali, Mwenyezi Mungu akawekea piteni hapa na hapa na hapa, ili isije ikajengwa hoja, ya Rabbi, pepo ambayo imewekwa katika ughali kama huo, Tungeliipata vipi sisi pepo hii na hukutuwekea njia za kuifikia kuipata? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katumiminia neema tunazozijua na tusizozijua, tuzitumie neema hizo katika kufikia kwenye pepo hiyo. Alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Anasema katika suratu Luqman, alam tarau, hivi hamuoni? Nani ambaye anataka kuhadithiwa juu ya neema za Mwenyezi Mungu? Mungu kakupa moja, mbili, tatu, nani ahadithiwe hili? Ashiko sikio aambiwe hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo. Nani huyo anataka kuhadithiwa? Haya mambo kila mmoja anayashuhudia, kila mmoja anayaona. Ndiyo Mwenyezi Mungu anauliza, si kwamba hajui, anakutaka wewe ujishangae. Hii huoni? Jawabu kwamba naona ya Rabbi. Alam tarau, je, hamuoni nyie viumbe, anna Allaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi, amekudhalilishieni, amekufanyieni wepesi wa vilivyopo ardhini na vilivyopo mbinguni. Tumieni hivyo ili mfikie wepesi katika kuipata pepo. Asije mtu akenda mbele ya Mwenyezi Mungu akajenga hoja kwa pepo hii ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe umeisifu, a'adatu liibadi as-salihina, mimi Mwenyezi Mungu anasema nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, mambo ambayo jicho halijapata kuona. Tizama hiyo pepo anavyoisifu Mungu muumba mwenyewe. Anasema nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema ma la ainun ra'at, mambo ambayo jicho haijapata kuona kabisa kabisa, wala udhunun sami'at, wala sikio la mwanadamu halijapata kusikia. Kaa utakapokaa, sikiliza utakaposikiliza, mazuri mazuri yasemwayo kuhusu pepo. Nenda utakapokwenda, kaangalie, katoe ushamba ulimwenguni, ona utakachokiona wewe. Lakini jua chote unachokiona, chote unachokisikia sivyo kabisa pepo ilivyo. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hapo ndio pakubwa zaidi, kwamba hata katika akili, katika moyo hujapata kufikiria wewe pepo ikoje. Si ndio unahadithiwa, unafanya imagination, labda iko hivi, labda iko hivi. Sivyo kabisa hivyo unavyodhania hivi sasa. Hayo mambo makubwa huko katika pepo, fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Hajapata kutokea mambo hayo kabisa. Nenda utakapokwenda wewe katafute mto wa maziwa. Uko wapi mto wa maziwa? Hujapata kuona mambo hayo. Hujapata kuona mto wa asali. Hayo mambo yako huko ni mambo mengine kabisa kabisa. Basi Mwenyezi Mungu anasema ili watu wafike kuingia katika hiyo pepo si kwa dhulumu. Hamuoni anna Allaha sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, Mwenyezi Mungu akakudhalilishieni vilivyopo juu mbinguni vinakutumikieni nyinyi. Jua, mwezi, mbingu, nyota, kullu hadhihi limasalihukum wa manafi'ikum, vyote hivyo ni kwa ajili ya maslahi na manufaa yenu. Wa ma fi al-ard, na hata vilivyopo ardhini vile vile, kuanzia wanyama, ardhi yenyewe, miti, vyanzo vya maji, vyote mnavyoviona, mawe, michanga, kadha wa kadha wa kadha, Allah ameviweka limasalihikum, kwa ajili ya maslahi yenu. Sio hapo tu, anasema Allah tabaraka wa taala, wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na akakuenezeni neema zake za dhahiri mnazoziona na kuna nyingine hamzioni mpaka mkae kitako na watu waliobobea katika mambo wakwambie hapa pana jambo kadhaa wa kadhaa.
Nayo ni neema hiyo Mwenyezi Mungu kakupa wewe, unaitumia. Ndiyo maana unakwenda, ndiyo maana unapwesa, ndiyo maana unapigwa na vumbi katika macho yako, mchanga unauhisi umeingia, kisha baada ya dakika mbili unapotea kabisa kabisa, umekwenda katika tabaka ambalo Mwenyezi Mungu kaweka. Uchafu ukiingia katika jicho la mtu, kuna pahala maalumu inakuwa ni store, unakwenda kuhifadhiwa, na bado jicho linabakia kuwa salama. Mpaka uambiwe kwa nini Mwenyezi Mungu akakuumba akakutia makope haya, mpaka uambiwe ufahamu kwamba kuna neema kubwa imejificha pale hapo. Yako baadhi ya mambo kama hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatupa neema nyingi ili tuweze kuzitumia kufikia katika upeo angalau wa kuambiwa nyie mmeonewa huruma, nendeni peponi. Hayo mambo Mwenyezi Mungu kayaweka, sharti ueleweshwe na we uelewe, uwe tayari kuelewa, umeufungua moyo wako, nataka kujua nipite wapi na wapi ili niwe katika mazingira salama. Sio mambo ya kubabaishana wala mambo ya kufata shangwe, huku kuna wengi twendeni huku, huku kuna wachache tusiende huku. Hayo mambo hayaendi hivyo. Hayo mambo yanataka mtu usiku sikio usikie vizuri, pita hapa ndiyo utafika katika mafanikio. Tumia neema hii kwa mtindo huu ndiyo utafika kwenye mafanikio. Asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina. Katika suratu Ibrahim anasema Allah tabaraka wa taala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na katika suratu Nahli anasema hivyo hivyo, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Aya mbili zimekuja kwa muundo na mfumo mmoja ule ule zilivyoanza, lakini tazama zilivyomaliza. Kwenye Ibrahim anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Kwenye Nahli anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Subhanallah, balagha ya hali ya juu, utaalamu wa hali ya juu, faraja anapewa kiumbe ya hali ya juu. Kashaambiwa huko tumekupa neema nyingi, na anaambiwa sasa wa in ta'uddu, na kama mtakaa kitako museme hebu tuzihesabu, kwani tumepewa neema ngapi tuzijue. Mwenyewe anasema la tuhsuha, wallahi hamtoweza kudhibiti idadi yake. Eti mkajua Mwenyezi Mungu katupa hichi na hichi na hichi. Hayo mambo ni makubwa, ya makubwa, tafuku uqula al-insan, yanapindukia kabisa akili za mwanadamu, akili za wanadamu. Anasema wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Katika Ibrahim anasema innal insana la dhalumun kafar, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu sana nafsi yake na ni mwenye kuzikufuru sana neema za Mola wake. Wakati mwingine anajua kwamba hii ni neema nimepewa, lakini hatumii vile ambavyo imetakiwa, hatumii vile ambavyo imetakiwa. Na wakati mwingine maskini hajui yeye kwamba hiki kitu kadhaa kadha Mwenyezi Mungu alichokupa hiki ni neema, hiki kitumie vizuri, kinaweza kukutengenezea mazingira mazuri ya furaha milele huko mbele ya Mwenyezi Mungu anapokwenda. Lakini mwenye hajui, maskini hajui, anaitumia neema vibaya. Ndio katika aya hii inamaliza kusema inna al-insana, hakika mwana wa Adamu, la dhalumun, ni mwingi wa kujidhulumu sana nafsi yake, anadhulumu. Na dhulma inawezekana ikawa mtu kuacha alichotakiwa kufanya, umeidhulumu nafsi, umeinyima thawabu, ulitakiwa ufanye hivi ukufanya, umeidhulumu. Na vile vile dhulma, kufanya lile ambalo umekatazwa kulifanya, umeidhulumu nafsi yako, umeiongezea madhambi. Yote hiyo inaingia katika dhulma vile vile. Dhalumun kafar, ni mwenye kuzikufuru na kuzipiga mateke neema za Mola wake tabaraka wa taala. Hii ni tabia ya mwanadamu, na kwa vile Mwenyezi Mungu anamjua kiumbe wake ana tabia hiyo, ndiyo kwenye Suratu Nahl akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Na kama mtazihesabu tena vile vile neema za Mwenyezi Mungu hamtoweza kudhibiti, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba nyinyi ni madhaifu, mtazikataa na kuzikanusha neema za Mola wenu, ima kwa kujua na kwa kukusudia, au kwa kutokujua, kwa kughafilika. Sasa Mwenyezi Mungu yuqabilu hadha dhulma wal kufra bil maghfirati warahma tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anaikabili ile dhulma iliyotajwa kule la dhalumun, na ile kufru iliyotajwa kule kafar, sifa mbili zile zote mbaya Allah tabaraka wa taala kwa rehma zake anazikabili kwa msamaha, ikiwa mja yuko tayari kurudi kwa Mola wake. Inna Allaha la ghafurun rahimun, hakika Allah tabaraka wa taala ni msamehevu sana na ni mwingi wa huruma. Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, anawajua Allah tabaraka wa taala kwamba viumbe wake ni madhaifu. Sasa baada ya utangulizi huu mfupi wa kuelezeana kwamba Allah tabaraka wa taala ametufunika kwa neema zake nyingi sana, na hapa kama tutaamua kuchukua muda wetu kuzungumzia hapa tu Mwenyezi Mungu katupa neema tu, hivyo tu tuanze kufafanuliana, basi yatosha kuwa ni mihadhara ya leo na kesho na kesho kutwa, lakini hatuko katika kusudio hilo. Tupo katika kusudio tunalolilenga la kuwa leo muhadhara huu utufungulie mihadhara ijayo. Basi lazima tuelewane vizuri katika muhadhara huu. Hapa ndipo panapotufungulia hii mihadhara ambayo tumepangiana katika ziara hii insha Allahu taala, vipi tutazitumia neema na vipi watu wakikosa kuzitumia neema watazama katika fitna, na fitna gani na gani na gani ambazo ndiyo kubwa zimetuzunguka katika jamii zetu kwa sasa. Kwa hivyo maudhui hii ya leo ndiyo utakuwa ufungua kutufungulia haya neema ambayo itatufungulia mazungumzo yetu ya leo. Ni jambo ambalo katika macho ya wanadamu linaweza likaonekana ni jambo la kawaida tu, kwamba kila mmoja anakwenda na mbio zake na kila mmoja na kipato chake. Basi huyu kapata kikubwa, huyu kapata kidogo, huyu kafanikiwa kujenga nyumba, lakini nyumba yenyewe si ya matofali, ni ya mawe na udongo. Huyu kafanikiwa kujenga kwa matofali, huyu kafanikiwa kujenga nyumba ya vyumba viwili, huyu vitatu, huyu ghorofa, huyu na yule na yule. Hili limeonekana kuwa ni jambo la kawaida kabisa kabisa katika maisha ya wanadamu. Na kama tungeamrizana hapa kwamba leo tunakuja tunakaa kitako tunazungumziana neema, kwa nini Mwenyezi Mungu kaumba nyumba ili mimi na wewe tukitoka hapa msikitini twende nyumbani. Nyumbani, mtu unarudi nyumbani, unakwenda nyumbani. Nini nyumba? Tungeliamrizana hivyo pengine asingekuja mtu hapa msikitini. Nyumba tena? Kwani hatujui kama nyumba tunalala sisi? Kwani hatujui kama nyumba hivi? Nyumba watu wangeliona kwa ni jambo la kawaida. Lakini hebu tuiangalie sheria, tumwangalie Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anazungumza nini kuhusu nyumba, na nyumba ni kitu gani, na vipi itamwezesha Muislamu kufikia katika ile shabaha ambayo ya kuweza kulipata jambo la gharama, jambo lenye thamani kubwa, pepo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia nyumba, na vipi ataepukana na fitna kupitia nyumba vile vile. Kwanza kabisa anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ili kukukinaisha ewe Muislamu juu ya jambo tunalolizungumza kwamba ni jambo lenye thamani, ni jambo kubwa, halina mchezo kabisa kabisa. Kaa tayari sasa kufahamu kwa nini nyumba, kwa nini tunajenga. Mwenyezi Mungu kayazungumza haya mambo kuashiria kwamba nimefanya kitu. Na Mwenyezi Mungu akizungumza mambo kama haya anawataka watu wakae kitako hasa washike matama hivi hi, lakini kweli washike tama hivi, mtu akae tafakari vizuri, lakini kweli kama mtu hajajua, lakini kweli nyumba ni kitu cha thamani. Hebu leo atege sikio asikilize nini nyumba kwenye Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndio tutajua kwa nini nyumba itatufungulia muhadhara wa leo na wa kesho na mengine itakayofuatia katika mji huu wa Tanga, hususan hapa Tanga mjini hapa. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu An-Nahli, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasemaje?
Wallahu ja'ala lakum, na Mwenyezi Mungu amejalia kwenu, lakum, kwa ajili yenu, kwa ajili ya manufaa yenu na maslahi yenu. Ukitumia vizuri chombo hichi tayari ni sababu tosha ya wewe kupata mafanikio. Sharti uelewe, sharti ufahamishwe nini nyumba hii imewekwa kwa ajili yako ewe mwanadamu. Wallahu ja'ala lakum, na Mwenyezi Mungu amejalia kwa ajili yenu, min buyutikum, kwa kupitia haya majumba yenu, kutokana na nyumba zenu ambazo Mwenyezi Mungu amekufanyieni, mmekaa, mnalala, mnaamka, kupitia nyumba hizo Mwenyezi Mungu anasema amejalia sakanan, utulivu wa hali ya juu, utulivu wa shari za kidunia nyumbani utapatikana, utulivu wa shari za akhera nyumbani utapatikana. Sharti Muislamu uamue kutega masikio yako na kuufungua moyo wako, uchague unampa nani masikio yako, akwambie mambo ya dini, akwambie na mambo ya kidunia, ili ukae katika mstari wa sawasawa. Kama hujachagua ukayapeleka popote pale, ukaambiwa ambiwa mambo tu ukayachukua ukayabeba, basi huwezi kujua kwamba nyumba ni neema. Kumbe kuwa na nyumba mimi, kule kuwa na chumba changu kimoja, narudi nyumbani kwangu, narudi nakwenda kulala pahala fulani, watu hawanioni humo ndani, hata kama ninalala bila nguo yoyote, kumbe kilikuwa ni kitu kikubwa Mwenyezi Mungu kanipa, ilikuwa ndiyo rasul mal, ndiyo rasilimali yangu mimi. Lau kama ningeliitumia vizuri, ningeliweka mchango mkubwa katika Uislamu. Lakini wapi, watu hawakuchagua wale wa kuwasikiliza. Sasa imekuwa neema kubwa kubwa ambayo kila mmoja katika sisi au wengi katika sisi wakitoka wanarudi majumbani mwao, lakini hawajui wazitumie vipi maskini nyumba zao. Tamaki imekuwa watu wakiingia katika majumba yao wanaingia kama wameingia masokoni, na huko sokoni basi pia watu wakiingia wanaingia kwa adhkari maalum ambazo Mtume kazifundisha. Lakini watu wanaingia katika majumba yao mpaka wanatoka katika majumba yao, ndani ya majumba mule activities zinazofanywa mle ndani, hakuna dhikri hata moja inayofanywa ndani ya nyumba ya mtu. Vipi nyumba hii isiwe ni tanuri la moto? Vipi nyumba hii isiwe ni sababu ya kuanzisha mabalaa katika jamii na mtaa, kwa sababu imeamua kukaribisha mashetani wa kila kona? Njoni, njoni, sisi humu hatumtaki Mungu, hatumtaki Mtume, hatutaki chochote humu, njoni huku, njoni huku. Mashetani wakaingia wakajaa mle ndani ya majumba. Sasa mtu aanze kupiga kelele, mimi watoto wangu hivi hawasikii, oh mimi hivi na hivi, oh nimerogwa mie. Umewakaribisha kwa sababu hicho chombo ulichopewa hujakitumia vile ambavyo umetakiwa ukitumie. Anasema wajaala lakum min juludi al-an'ami buyuta. Isitoshe, kwa vile Mwenyezi Mungu anajua kwamba sisi ni watu wa kwenda huku na kule, watu wa safari, sio kwamba kila siku utakuwepo kwenu tu, utakuwepo Tanga tu, iko siku utatoka, utakwenda katika baadhi ya maeneo, uko porini wewe, na nyumba ndo nyumba, nyumba ni neema. Vipi utakaa porini ukose neema hii ambayo itakufanya wewe uamke usiku, upepo usikupige kwa nguvu, umejificha kuoni mtu, umekaa ndani unalia na Mola wako, kwa sababu umo ndani ya nyumba. Ni tofauti unavyofanya ibada, kila mmoja anapita na kuona pale, na ukiwa ndani ya nyumba yako unalia na Mola wako, una uhakika hakuoni yoyote kwamba atasema zana anavyojifanya mcha Mungu, ndo anajifanya shekhe eti ndo analia. Unalia nini we? Unalia nini we? Uso huo? Uso huo akulia kweli we? Hayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa wale ambao wanataka kuzingatia na kufahamu nyumba bwana, chimbuko la nyumba. Vile ukiambiwa inna sharafa almu'mini qiyamuhu billaili, hakika utukufu wa mu'min unapatikana kwenye kisimamo cha usiku. 90% uwe na nyumba, umekaa pahala umetulizana vizuri. Huna nyumba, uko barabarani, uko maporini, upepo unakupiga, wanyama wakali unahofu nao, ile ibada huna utulivu nayo. Nyumba bwana, lau kama watu watafahamu bwana, neema kubwa kubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, sitokupeni nyumba za mijini tu mukae mujistiri, la wajaala lakum, na akajalia kwa ajili yenu, min juludil an'ami buyuta, Kutokana na ngozi za wanyama, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, hizi ngozi hizi ambazo mnawachinja wanyama wenu, nyama mnakula, ngozi usitupe, ina matumizi yake hiyo. Ayyuma ihabin dubigha au idha dubigha faqad tahura, ngozi yoyote ya mnyama ikisha kudibaghiwa ikasafishwa vizuri inajuzu kutumika kisheria hiyo. Basi Mwenyezi Mungu anasema nikakufanyieni kupitia ngozi za wanyama mupate nyumba vile vile. Yani ni yale mahema, nyumba za safarini. Anasifu Mwenyezi Mungu kusema tastakhifunaha yauma dha'nikum wa yauma iqamatikum, mnazikunja kunja na kuzisanifu mnavyotaka. Yauma dha'nikum wa yauma iqamatikum, siku mnapofika pahala mkaeka kambi, na siku ya kuondoka kwamba sasa hivi tunaondoka pahala hapa katika pori hili tunakwenda, safari inaendelea mbele, unaikunja kunja nyumba yako unaiweka mgongoni, alimradi hema bwana hilo, umekwenda afika pahala, safari leo itasimamia hapa, piga hapo vigingi, linasimikwa hema vizuri, watu wanakaa mle ndani wamelala khair 25. Hii ni nyumba katika Qur'ani. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu amejalia kwenu nyinyi kupitia majumba yenu muwe mnapata utulivu. Qala Al-Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid hafidhahullah, anasema Sheikh maneno mazuri sana yatakayomfanya mtu ambaye Allah tabaraka wa taala kampa nyumba ajue kwamba ana neema kubwa. Usidharau, ni neema kubwa. Anasema hafidhahu Allahu taala, wa idha taamalta, na kama utazingatia vizuri, ahwala nnasi, hali za watu wengine mbalimbali, mimman la buyuta lahum, katika watu ambao hawana majumba ya kwenda kufikia. Mtu hana nyumba, anashindwa kuoa kwa sababu hana nyumba. Kula anaweza kula mgahawani. Uko wapi sasa hivi? Niko Swahili Restaurant hapa. Swahili Restaurant sio? Ndio. Unafanya nini? Akula. Uko wapi? Niko pahala fulani. Wafanya nini? Nimekaa. Usiku atalala wapi na mkewe? Mambo yanataka faragha, mambo yanataka utulivu. Nyumba, hata kama ni nyumba makuti tu yamezungushwa hivi, lakini ni nyumba, pahala mtu anarudi. Idha taamalta ayuha almuslim, ikiwa utazingatia vizuri ewe Muislamu, ipime, jichunguze, kama na wewe uliwahi kupita katika mazingira kama haya, huna nyumba, unatafuta pahala, mara umekodi, umefukuzwa, umekwenda huku, mara hivi imekuwa hivi, huna nyumba pako, huna hata kama pa makuti huna. Mimman la buyuta lahum, watu ambao hawana majumba. Mimman yaishuna fil malaji, watu ambao wanaishi katika labda mapango huko, makimbilio mbalimbali, wanakwenda mjini wanafanya pirika zao, lakini wakati wa kurudi wamekwenda kujishindilia katika matobo matobo mbalimbali huko, mti pahala fulani hivi kuna chaka, kenda kakimbilia huko. Au ala arsafati shawari, au watu ambao wanajibana katika hizo service road hizo barabarani, ukipita humo unaweza ukawakuta watu wanalala pembeni mwa barabarani mule. Kuna watu ndo wanalala mule, katandika maboksi yake hivi, wapo. Ukipita utawaona usiku humo, wapo kwenye vichochoro humo, wapo. Waangalie vizuri, wazingatie vizuri, kisha na wewe jitizame, unarudi unakwenda kulala wapi? Kisha mtizame na yule pale pahala alipolala. Wallajiina almusharridina fil makhaimati, na wale ambao wanakimbilia baada ya makazi yao katika mahema mbalimbali almuaqata, lakini ni makazi ya muda tu. Mahema kama tulivyotaja katika aya iliyopita sio makazi ya milele kwamba mtu anaweza kwenda pale anafunga mtu turubari tu kajizungusha zungusha hivi, mara lishachakaa, anapita anaomba tena msaada. Waangalie vizuri watu wanaopata tabu. Mtu mwingine na familia kubwa, watoto wanne watano, na mke wake anaye, wanakaa kwenye kijumba hicho kikatiza, subhanallah, machozi yanaweza kutoka. Ndo watu wanakaa pale. Wazingatie vizuri wale, watizame vizuri wale. Arafta ni'matal baiti, hapo ndo utatambua neema ya nyumba ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa wewe, amekukadiria wewe, unarudi pahala, unakwenda pahala. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana.
Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amejalia kwenye nyumba zenu mnakwenda kupata utulivu. Wa idha sami'ta mutarran, na kama utakaa siku moja umsikie mtu mwenye shida zake anakuhadithia, anakwambia mambo yake, yaqulu, anasema laisa li mustaqar, mimi sina pahala pa utulivu, wala makan thabit, wala mimi sina pahala palipotulizana kabisa ambapo ninaweza kwenda nkarudi nikafanya pirika zangu. Anamu ahyanan fi baiti fulan, mimi siku nyingine nakwenda kulala tu nyumba mtu fulani, leo nikitoka katika kijumba cha huyu nimekwenda kwenye kijumba cha huyu. Na kama nina kodi, wakati mwingine kodi siwezi, basi mmekodi sijalipa hapa, mmefukuzwa, mmekwenda huku, sijalipa hapa, mmefukuzwa, mmekwenda huku. Alimradi anakuhadithia matatizo yake, leo nishatimuliwa huko, sasa hivi niko hapa, leo nishatimuliwa huku, sasa hivi niko hapa. Anamu fi bait wa ahyanan fil maqha, wakati mwingine nakwambia mimi nalala kwenye vigahawa tu, kwenye kimaskani fulani pale, so unapajua pale pale wanapokunywa watu kahawa upajui wewe, ninapajua pale, basi pale mimi bwana usiku ndo pahala pangu pa kulala pale, najifunika natandika pale ninalala. Do, unalala vipi pale? Ndo nalala kila siku mie pale. Ala, ukimsikia mtu anazungumza, wapo watu kama hao ulufu, mamia ya watu ambao Allah tabaraka wa taala bado hakuwapa neema hiyo, na wakati mwingine inakuwa ni mtihani. Allah tabaraka wa taala anawatizama watasubiri kwa namna gani na watamtegemea yeye kwa namna gani. Ukiwatizama hao wanalala kwenye mahadaik, kwenye mabustani bustani, kwenye vichaka vichaka, au ala shati al-bahr, au wanalala kwenye fukwe za bahari. Almuhim, utagundua ni namna gani Allah tabaraka wa taala amekupa neema wewe. Nyumba ni nyumba. Allah akimpa mtu neema ya nyumba kisha akamkasirisha Allah tabaraka wa taala, akafanya vile ambavyo Allah tabaraka wa taala hataki, basi wakati mwingine Allah tabaraka wa taala humtia adabu kwa kumuondoshea ile neema ya nyumba tu, pasi na jambo jingine. Dhibiti vizuri, ikiwa Allah atakupa neema hii kisha ikawa huitumii vile ambavyo yeye anataka, bali wakati mwingine unamkasirisha yeye kwa kupitia nyumba hiyo. Kuna watu kupitia nyumba zao ndio wamefanya vichaka vya kuzinia, vingine vimefanya vichaka vya kulewea, vingine kadha wa kadha wa kadha. Ni jumba ya kukusanyika watu, ya kupanga mipango fulani, tumdhuru kwa kupitia njia fulani fulani, tummalize kabisa kabisa fulani, kadha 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 kadha. Umbea, usengenyaji, vitimbi mbalimbali vinapangwa katika nyumba za watu fulani. Basi kama watu watazitumia nyumba kwa mtindo kama huo, kuna hatari Mwenyezi Mungu anaweza akakigeuza kibao akawatoa katika yale majumba, na baada ya hapo wakawa wanaonekana wanazagaa zagaa mitaani. Hapo sasa ndipo waje wajue, du, kumbe lile jambo tulilokuwa nalo lile lilikuwa kubwa. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Ukiwa katika neema ichunge vizuri, hususan neema hii ambayo tunaizungumza leo. Fa innal maasi tuzilu ni'am, hakika maasi na maovu yanaondosha neema kabisa kabisa. Hebu tuiangalie Qur'ani vipi iliondosha neema ya majumba, majumba mazito mazito yaliyokuwa ni mangome, yakionekana kwamba hawezi kufika mtu awe na shari yoyote, wakijiamini wenyewe Banu Nadhir, wakijiamini kabisa kwamba sisi hakuna yoyote anayeweza kutufika kwa majumba haya ambayo wameyajenga, hakuna mtu anaweza kutufika kwa shari. Mpaka Mtume na masahaba wake walikuwa tayari wamekwisha kuweka katika vichwa vyao kwamba hawa hawawezi kufikiwa kabisa kabisa, tutawafika vipi hawa? Lakini ulipofika wakati Mwenyezi Mungu amekasirika nao, akataka kuwatoa katika majumba, anasema katika kitabu chake kitukufu, anawaambia Mtume na masahaba wake, angalieni nililolifanya hili, si walijitia jeuri hawa kwamba sisi tuna mangome, kwa mangome haya hakuna yoyote anayeweza kutufanya chochote. Ala, anasema huwa alladhi, yeye ndiye ambaye akhraja alladhina kafaru, amewatoa wale waliokufuru, min ahli lkitabi, katika waliopewa kitabu Mayahudi wa Banu Nadhir, Ambao wao walikuwa na mingome ya kweli kweli, kuta tu lililozunguka hayo majumba yao ilikuwa si mchezo kabisa kabisa. Majumba yaliyojengwa kwa thamani, lakini hawakuelewa kwa nini Mwenyezi Mungu kawapa neema ile. Wakawa wanaipiga vita dini kwa kupitia nyumba zao hizo. Ni Mayahudi hawa wanafahamu kabisa kwamba Muhammad huyu alayhi salatu wassalam ni mjumbe wa Mungu, kila alama wanaijua ya kwamba huyu ni mtume. Wakaficha ile ilmu aliyowapa Mwenyezi Mungu ya kuwaambia watu kwamba huyo ni mtume kweli huyo. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, wanaficha yale Mwenyezi Mungu aliyowapa katika fadhila zake. Na miongoni mwa hayo wanasema maulama ni ile ilmu ya kujua kuwa huyu ndiye yule mtume aliyetajwa katika Taurat na katika Injil ambaye tulikuwa tumsubiri. Na wao walikuwa wakiwaambia Waarabu kwamba nyinyi mnajifanya ni watu wa vita, mnajifanya ni wababe, kuna mtume atakuja, tunamsubiri aliyetabiriwa katika vitabu vyetu. Mtume huyo ni mtume wa vita, tutamuamini sisi, tunamjua vizuri huyo mtume, ana alama zimetajwa katika vitabu vyetu, akija tutamjua sisi kwanza kuliko nyie. Tutamwamini mtume huyo na tutakusanya nguvu pamoja na mtume huyo kukupigeni nyie Waarabu. Walikuwa wanawaambia watu hivyo, lakini alipokuja mtume kutoka kwa Waarabu hakutoka kwao kama walivyozoea silsila ya manabii kuanzia Ibrahim. Manabii wote waliofuatia walitoka katika upande wao, wote walitoka katika kizazi cha Nabiiullah Ishaq. Ishaq ndugu yake Ismail, Ishaq kamzaa Yaqub, Yaqub kazaa makabila 12 ya wana wa Israeli, yani watoto wa kiume 12. Ndani yake mna mtume humo ambaye ni Yusuf vile vile. Watoto wale 12 ndo wakazaa wakazaa wakazaa, zikapatikana hizo koo 12 za wana wa Israeli kupitia Nabiiullah Yaqub. Kwa hivyo wana wa Israeli wote, manabii wote waliozaliwa hapo ni wajukuu wa Nabiiullah Yaqub, ambaye yeye ni mtoto wa Ishaq, ambaye yeye ni mtoto wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, au alayhi salatu wassalam. Kizazi chote hicho kimetoka huko. Kwa hivyo wakawa wanajua na mtume wa mwisho atamalizia hapa tu. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anajisifu kuwakumbusha hivyo, nimekujalieni katika ukoo wenu nyie kizazi cha utume kimetoka humu. Waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata walkitab, na tukajalia katika kizazi chake Ibrahim alayhi salatu wassalam, au fi dhurriyatihima an-nubuwata walkitab, tukajalia katika kizazi cha Ibrahim na Ishaq an-nubuwata walkitab, unabii umetoka huko na vitabu vimeteremshwa huko, wakiwa wanajua kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam atatoka kwao. Alipotoka kwa Waarabu, yani kwa Nabiiullah Ismail, kizazi chake kimekwenda kimekwenda kimekwenda, hakuna mtume kati na kati mpaka mwisho huko ndio anakuja kuzaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo sasa ndipo mambo yalipoanza. Yule mtume mliokuwa mkituambia ndo huyu, nyinyi mlituambia atakuja mtume nyie, ndiye huyo, siye? Kuwa ndiye ndiye, lakini kwa nini katoka kwa hawa? Hasadan min indi anfusihim, ikaanzia hapo husda. Kwa nini mtume atoke kwa hawa? Kwa hivyo wakiwa wanajua kwamba huyu ndiye mtume kweli, wakaificha ilmu hiyo, na baada ya hapo wakaanza kuandaa njama mbalimbali za kumpiga vita mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akawaambia, nimekupeni neema mnaichezea. Lau mungelimuamini mtume, neema hii ingelikuwa maradufu kwenu kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu, hakuna atakayekuchezeeni nyie. Lakini nimekupeni neema, halafu mnaifanyia mzaha neema yangu, mnaitumia kumpiga mtume wangu. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru. Akasema katika Suratul Hashr aya nambari 2, yeye ndiye ambaye amewatoa waliokufuru min ahli alkitabi, katika hawa Mayahudi, min diyarihim, Allah amewatoa katika majumba yao, liawali alhashr, kwenye ule mkusanyiko wa mwanzo walipojikusanya Waislamu kwenda kupambana, kawatoa Allah tabaraka wa taala. Waislamu wamejiandaa kwenda kupambana nao, wakichungulia katika madirisha hivi katika majumba yao, wakiliona jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilivyo, wanaamrizana, jamani, acheni masahara, hatuwezi kupambana na wale watu.
Kama tunataka salama yetu ni kuacha hivi vita tu, lakini kama tutaamua kujitia ubabe na ujeuri tukataka kupambana nao, wale watatumaliza mmoja baada ya mmoja. Na Mtume hivyo ndivyo alivyoambia, tokeni. Atakayejitia jeuri na ubabe akataka kupambana hapa, kitakachomkuta leo hapa asije akatafuta kulia naye. Mmoja baada ya mmoja akaanza kutoka katika nyumba yake. Yani ilikuwa salama yao ni kuondoka katika zile nyumba na zile ngome ambazo walikuwa wakiringia, ili Mtume wa Mwenyezi Mungu azirithi ngome zile pamoja na Waislamu waendelee sasa kutumia neema zile. Wanapokonywa watu, wanapewa watu. Akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim, akawatoa katika majumba yao. Allah anawaambia masahaba, ma dhanantum an yakhruju, nyinyi hamjawahi kudhania kwamba hawa watatoka iko siku katika hizi ngome. Mliwaona kwamba wana nguvu, ni wababe, na hizo nyumba na mangome waliojijengea kwamba ndiyo yanawanusuru, hamkuwahi kudhania kwamba iko siku watatoka. Wadhannu, na wao wenyewe Mayahudi wa Bani Nadhir, wao wenyewe walihakikisha annahum, ya kwamba wao mani'atuhum husunuhum min Allah, zile ngome zao zile nyumba zao zitawazuia kutokana na adhabu ya Allah, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwafanya chochote, hakuna yoyote anayeweza kuwadhuru kwa hayo walionayo katika mangome na majumba makubwa makubwa. Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, Mwenyezi Mungu akawajia, akawafika, akawabadilishia mazingira, min haithu lam yahtasibu, katika mazingira ambayo wao wenyewe hawakudhania kabisa kwamba mambo kuna siku anaweza akageuka hivi. Naam, ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukipewa neema ichunge vizuri sana, neema yoyote ile, hususan kwa wanafunzi sisi ambao tunasoma. Allah kupa neema, upo pahala unatafuta ilmu, ni neema kubwa hiyo, ishike vizuri, tafuna kwa meno ya magego hapo hapo, shika vizuri, kwa sababu yanayokuja mbele ni makubwa. Kuna kiza totoro, akitoka mtu katika neema hiyo akaingia huko mabarabarani, kuna mambo makubwa anaweza kukumbana nayo baadaye, akaja akajuta sana. Na hayo kwa hayo yote tisa, akipewa mtu neema, na miongoni mwa neema ni kukaa pahala ukawa unasoma, mwanafunzi unasoma, tena unasoma kwa watu wa sunna bwana, husomi kwa watu wa babaishaji. Hiyo neema kubwa, kamata, tafuna kwa meno ya magego, kisha jiepushe na maasi. Usimaasi Allah tabaraka wa taala wakati wa neema. Ni neema kubwa, hakuna neema inayolingana na neema ya kutafuta ilmu katika mgongo wa ardhi hii. Baada ya neema ya Uislamu, na Allah akikupa neema ya akili na afya nzuri, neema ya kutafuta ilmu ni neema pekee ambayo itakufanya mambo mengine yote yawe ni mazuri kwako, ibada zitakuwa nzuri, muamala utakuwa mzuri, baada ya kuwa mutamakin katika kutafuta ilmu. Sasa ukiwa hapo usimaasi Allah, ukiwa hapo usisengenye, ukiwa hapo usikae chooni ukafanya masturbation, ukiwa hapo usitizame haramu, ukiwa hapo tulizana katika taa, ili Allah tabaraka wa taala kulindie neema hiyo. Ukiingia katika maasi ya Allah tabaraka wa taala, anaweza kukutoa hapo akawaleta wengine wenye kutaka kusoma badala yako wewe, na wakaisoma dini sawa sawa, hatimaye wakafanikiwa wao, wewe ukawa katika pahala pa wale ambao wamekula hasara. Nasallallahu alafwa wal afia. Sasa faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, Allah akawafika kwa mazingira ambayo wenyewe hawakuwa wakitarajia. Wakadhafa fi qulubihim ar-ru'b, na Allah akashindilia katika mioyo yao hofu ya hali ya juu, kuwaogopa mtume na masahaba wake. Sasa kilichofanyika, yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi lmuminina fa'tabiru ya ulil absar. Subhanallah, fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil absar. Zile nyumba ambazo walikuwa wakiingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa amri moja tu. Aliwaambia Mayahudi wa Banu Nadhir, amri ni kutoka katika majumba, nisimkute mtu katika majumba hayo, nitakayemkuta kitakachomkuta asije katafuta kulia naye, na hakuna ruhusa ya kubeba vitu vilivyomo ndani ya majumba isipokuwa mtu kitu atakachoweza kukibeba mkononi.
Sasa kama una mikono minne utakumbatia makochi na manini, kumbatia, lakini kwa mikono. Hakuna kupakia kwenye ngamia, hakuna kupakia kwenye punda, kwamba utasema ndani ya nyumba yangu mie kuna madhahabu, kuna makochi, kuna hivi. Kwa hivyo akusanye, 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 kaweka juu ya ngamia wake, akahamie pahala pengine. Beba mkononi. Sasa kama mikono yako ni midogo, haikamati vizuri, au vidole vyako vidogo havishiki vizuri, hiyo imekula kwako, ndo maana yake hiyo. Beba ambacho kinaweza kukamatwa na mkono. Wanatoka katika majumba kwa udhalilifu wa hali ya juu. Sasa kilichotokea ni nini? Madirisha wameyajenga kwa vitu vya thamani, milango imejengwa kwa vitu vya thamani, ndani ya nyumba wamepachika vitu vya thamani. Sasa kila mmoja ana tamaa ya kukipata kile cha thamani, hajui achukue kipi akiache kipi. Kaambiwa aondoke na vitu ambavyo anaweza kubeba mkononi. Sijui nichukue mlango. Akili yake ikimwambia achukue mlango, anauvunja ule mlango, kisha anasema da, hili lango kubwa nitalibeba vipi hili? Bora nivunje dirisha. Za nyumba inavyovunjwa hiyo kidogo kidogo, ndio yukhribuna buyutahum biaidihim, wakazivunja nyumba zao kwa mikono yao wenyewe, zile zilizokuwa zikiwapa kiburi. Mnafahamu hayo mazingira, mnayafahamu? Sasa wenyewe wanavunja. Bora nivunje dirisha, kavunja dirisha. Ehe, na nini tena? Pachua taa, na nini tena? Wakavunja, wakavunja, wakavunja. Baada ya kuvunja hakuna wanachoweza kukibeba, hawezi kubeba vyote, wakatoka na vitu vichache baada ya kuvunja vingi. Bimaana wakawepesishia maswahaba ile kazi ya kuvunja, wakavunja wenyewe. Maswahaba wakifika wakamalizia kukomba komba vile vilivyobakia vidogo vidogo tu. Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidil mu'minin. Allah anamaliza aya hii kwa kusemaje? Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye akili. Hawa walipewa neema, hawakujua kuitumia. Tahamaki Allah tabaraka wa taala anawatoa kwa udhalilifu katika neema hiyo. Na Allah tabaraka wa taala amejalia neema hii kuwa na sababu mbalimbali zinazomfanya au zitakazokufanya wewe Muislamu uwe na himma. Hapa sasa tunasogea katika kipengele muhimu katika mada yetu ya leo, sababu ambazo zitakusukuma wewe Muislamu kufanya bidii juu ya kuitengeneza nyumba yako mpaka nyumba ikawa ndiyo makao makuu ya kheri yako ya dunia na akhera. Nini? Maanake pengine umeandaa swala hilo wewe baada ya muhadhara. Nifanye nini mimi niweze kuihifadhi nyumba yangu? Nifanye nini mimi nende nikamwambie baba yangu na mama yangu nyumba ya Kiislamu inajengwa hivi, kuwa na hili na hili na hili, nyumba hii itakusaidia. La sivyo nyumba hili linaweza likawa ni kaburi, ewe baba yangu, ewe mama yangu, au wewe mwenyewe ambaye tayari unamiliki nyumba hiyo. Kuna mambo ambayo yamewekwa katika sheria, ukiyazingatia ndiyo yatakufungulia mlango wa wewe kuwa na bidii katika kuitengeneza nyumba yako ya Kiislamu ambayo kuwa ni neema ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa ukaitumia vizuri. Jambo la kwanza, al-amru al-awwal, wiqayatu nafsi wal ahli min adhabi llahi tabaraka wa taala. Nyumbani ndipo pahala ambapo unaishi na mkeo, nyumbani ndipo unaishi na baba, unaishi na mama, unaishi na watoto, ndipo pahala ambapo familia itakutana. Watu wakitoka nje, huyu kenda kule, huyu kenda kule, kikao kinakuwa hakipatikani cha watu kukumbushana mambo ya kheri. Ndio wanaambiwa watu kikao wanakiweka pahala maalum kwenye nyumba. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala amejalia nyumba zetu kuwa ndio chimbuko la kuziokoa nafsi zetu sisi wenyewe na watu wetu kutokana na adhabu ya moto, pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Jambo la kwanza litakalokupa wewe himma na bidii ya kuwa katika akili yako sasa unafikiria vipi nyumba yetu tutaitengeza, fikiria hii aya kwamba Mwenyezi Mungu kasema tuwaokoe watu wetu na nafsi zetu na moto. Basi kule majumbani kunatakiwa kusikosekane vikao vya kielimu. Na hili jambo kwa tathmini, wamefeli watu wengi katika majumba ya Waislamu. Hakuna kitu kichwa taalimu. Si nyumba zetu sisi tunaonekana tunasema mbele za watu, wala si nyumba za wanafunzi wenzetu, wala si waumini wanaotusikiliza, wala si wala si wala si.
Labda kidogo ambao ikifanywa tathmini wameonekana wamepasi kwenye hili, hawa tunawapigia kelele kila siku watu wa tablighi. Hawa watu wa tablighi wana system hawa. System ya taalim katika majumba, kwenye nyumba zao hazikauki. Vile unavyoona kwenye msikiti wameweka vitabu vyao, sijui fadhailul a'mali, sijui kitu kadha kadha kadha, wana vitabu vyao vya Kiswahili. Ikimaliza swala kasimama mtu anasoma hadithi sijui kitu kadha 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 kadha. Ile ni system wamejiwekea katika majumba yao, ikasababisha watoto wakawa na adabu, ikasababisha wake wakawa na utiifu kwa waume zao, wakaweka system katika majumba yao, angalau kitabu cha Hisnul Muslim kisikosekane ndani ya nyumba. Hata kama mtu hajui kuisoma hadithi kwa Kiarabu, kile Kiswahili tu, kabla ya kula anawakusanya watoto wake na wake zake na kila aliyomo katika nyumba yake, awaambie Uislamu umefundisha tukitaka kula Mtume kasema 1 2 3 4 5. Ama kwenye hili bwana, lazima ukweli usemwe. Wametushinda. Tunakaa tunapiga kelele kuhusu wao, lakini kwenye hili tathmini inaonekana wako makini kweli kweli, kwa sababu katika misingi yao ni hicho kitu wanakiita taalimu. Ingawa taalimu yao sivyo vile itakiwavyo kisheria watu kusomeshana, wao ni kule kupelekana peleka, lakini kwenye hilo pia wametushinda. Maana kwenye majumba yetu sisi hamna. Sisi ambao ndo masalafi kweli kweli, ndo watu wa sunna kweli kweli, hatuna. Tukiingia tumeingia, tukitoka tumetoka. Hakuna kitu. Tukusanya mke na watoto, kaeni kitako, Riyadhus Salihin, hadithi moja baada ya moja kila siku kabla ya kulala. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Basi ile qu anfusakum wa ahlikum nara itapatikana vipi? Vipi nyumba itakuwa ndiyo chimbuko la kuiokoa nafsi yako na watu wako kwa ni moto? Vipi? Basi hili ni jambo la kwanza litakalokusukuma wewe sasa uwe na bidii ya kuhakikisha nyumba unaitengeneza yako au ya kwenu. Basi fahamu vizuri kwamba nyumba ndio imewekwa chimbuko la kuokoa nafsi yako na watu wako kutokana na moto. Nyumbani huko kuwe na mazingira hayo, watu wasome, kisha weke taratibu za kusomeshana ndani ya majumba. Hizi ilmu, hii mihadhara iwe inaanza majumbani, wayasikie watu wetu kwanza, kisha baadaye ndio yatoke nje. Watoto wetu wakitoka, wakiwaona watoto wa majirani, labda mtoto wetu katika majumba yetu amekwenda kucheza kwenye nyumba ya jirani kule, kikawekwa chakula wale, akiwaona watoto wenziwe wanakula bila ya kusoma dua, yeye ndo wa kuwagonga mabega. Sivyo hivyo, nyumbani hatuli hivyo sisi. Hamli hivi, mnakula vipi? Tunakula kwanza mpaka tuseme hivi. Na nyie semeni. Anawafundisha wenziwe sasa. Yeye ndo akimwona mwenziwe anakula mkono umezunguka huko amgonge, we ya ghulam samillaha. Mtume kasemaje? We kijana, mtaje Mungu kwanza. Wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, kula kilichopo mbele yako. Mtoto wetu ana uwezo wa kumwambia mwenziwe hivyo? Wapi kayapata mafundisho hayo wakati babake na mama yake wakila hawali hivyo? Maana yake ule msingi wa qu anfusakum wa ahlikum nara umekosekana katika majumba, na hiyo ikawa ni sababu ya nyumba zetu kuharibika. Ukipatikana huo, tumeifahamu neema ya nyumba. Vile Mungu katupa nyumba, tunakula kwetu, tuna watoto wetu, neema ile vipi tunaitumia? Basi tuitumieni vizuri kuokoa nafsi zetu na nafsi za watu wetu kutokana na moto kupitia majumba hayo. Waquduha an-nasu wal-hijara, huu moto huu ili uwake kwa nguvu, basi ni kule kutiwa watu na kutiwa mijiwe mule, miji sanamu. Kila ikishindiliwa mule, basi ndo moto unazidi kuwaka kwa nguvu. Alaiha malaikatun, ndani yake mle kuna malaika, ghiladhun, wakali sana, shidadun, wenye nguvu madhubuti, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwa kile ambacho atawaamrisha. Wakiamrishwa piga piga, finya finya, wayafaluna ma yumarun, wanafanya kile walichoamrishwa. Basi huo, ndugu zangu wa Kiislamu, uwe ni msingi wa kwanza kabisa utakaosukuma sasa tuwe na bidii wa kuziimarisha nyumba zetu. Jambo la pili ni ule uzito wa masala ambayo tutaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kila mmoja wetu. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu taala anhu anasimulia kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, sailun kulla ra'in, atamuuliza kila mchungaji.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa kwa kile alichokichunga. Katika hadithi hii anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, sailun kulla ra'in, atamuuliza, ni mwenye kumuuliza kila mchungaji, amma staraahu, kutokana na kile alichopewa akichunge. Mwalimu kapewa achunge wanafunzi, mzazi baba kapewa achunge nyumba, fulani kapewa achunge. Kila mmoja ataulizwa kwa kile alichopewa akichunge. Ahafidha dhalika am dayaa, atamuuliza je, alikihifadhi vizuri au alikipoteza tu, hakuwa makini, hakujijua yeye ni nani, kuwa ni baba ndani ya nyumba. Maskini bwana, kama hujawa tayari kuoa usioe bwana wewe. Kuna masulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu huko. Kama mtu hakujijua kwamba yeye ni baba mwenye nyumba na mwanamke hakujijua, akitoka mwanamme yeye ndo anakuwa malkia ndani ya nyumba, kontrola wa nyumba juu ya malezi ya watoto, kusafisha, kuweka sawa nyumba, asiingie yoyote ambaye mume hataki aingie ndani ya nyumba. Kama watu hawakufahamu mambo haya, wanaweza kukutana masala mazito mbele ya Allah tabaraka taala, na watu wawe na yakini kwamba haya mambo lazima yawe. Na tabu ni yakini kutoka katika vifua vyetu sisi. Tunajua, lakini ile kwamba uhakika hiyo, guarantee hiyo, hutupakia hapo stazi hapo, hutupakia hapo hiyo ndo iliyopo hiyo. Inawezekana isiwe kweli. Kweli wallahi itakuwa. Inna Allaha sailun kulla ra'in, Allah atamuuliza kila aliyepewa cha kuchunga, amma staraahu, kutokana na kile ambacho Allah amempa akichunge. Ahafidha dhalika, je, ulihifadhi we? Ulikuwa makini we kuhakikisha watu wa nyumba wanaswali, wanawake wanatoka na hijabu, dini inasomwa, hapatikani mtu mzembe mzembe ndani ya nyumba, kusikilizwa nyimbo, alimradi kuna tamko dhikri, ibada zinafanywa. Ulihifadhi hilo we, au ulikuwa unaingia unatoka tu, biashara tu ndo zimekuwa kipaumbele kwako wewe? Amma starahu hatta yasala arrajula an ahli baitihi, mpaka Allah tabaraka wa taala atamuuliza mtu kuhusu watu wa nyumbani mwake mmoja baada ya mmoja. Nilikupa nyumba wewe, pahala ulipopakusanya watu ndiyo chanzo cha mtaa. Mtaa unaanza kwenye nyumba. Ili mtaa huu uwe mzuri, hizi nyumba moja moja ziwe nzuri. Mtaa huu utakuwa mbaya kwa sababu ya wanaoishi katika mtaa huu. Wala hapalaaniwi kisichostahiki kulaaniwa, alaaniwe mwenye kustahiki kulaaniwa. Wanaoharibu ulimwengu ni wale wanaoishi ulimwenguni, wala sio kwamba ulimwengu ni mbaya. Ulimwengu ni ule ule. Allah tabaraka wa taala ameweka nidhamu zile zile, bali vizazi vinabadilika. Vinapokuja vizazi vikaja vikaharibu, ndio ulimwengu unachafuka, unaharibika. Tabia za watu zinapobadilika, na tabia hizi zinaanza kwenye nyumba yako. Kama mimi nitaitumia vizuri neema ya nyumba aliyonipa Allah, nikamsimamia mke wangu, hutoki hivyo unavyotaka wewe, utatoka kama sheria inavyotaka. Nikawasimamia watoto wangu wakawa na dini na adabu vizuri, nyumba ya pili ikaathirika, na ya tatu na ya nne na ya tano, huu mtaa hauwezi kuitwa mtaa mchafu, mtaa huu. Lakini imeanza kwenye nyumba yangu. Mimi nikiwa mzembe nikasema potelea mbali we, na huyu naye akasema potelea mbali, na yule potelea mbali, ndo mtaa huu una watoto wasiojifahamu. Mpaka ifikie hivi sasa, nyumba hii na hii, baba wa nyumba hii anakuja kutoka safari, ana mzigo mkononi, watoto wa nyumba hii washindwe kumpokea. Nyumba ni hii hapa, si kwamba hawamjui, ni kwamba kuna maharibiko makubwa yamefanyika hapo. Wameharibu watu wasiojua kwa nini Mungu kawapa nyumba, kwa nini Mungu kawapa wake wanaishi nao na watoto ndani ya majumba. Walipoyaharibu hayo ndiye kaharibika. Halafu mtu afike kusema watoto hawa hawana adabu kabisa kabisa. Ndio, kwa sababu kuna watu hawafahamu kwa nini wamepewa majumba, kwa nini nyumba zina mchango gani kulea jamii ya Kiislamu. Ndio chanzo, ndio tofali. Nyumba yako ndio tofali ya kujenga jamii ya Kiislamu. Ikiwa tofali hilo ni mchanga mwingi, saruji ni kidogo, nyumba yetu inayumba. Ikipigwa ngumi tu tayari imekwenda chini. Jambo la tatu, nyumba ndiyo pahala pa kumfanya mtu awe na amani na nafsi yake wakati wa matatizo. Annahu almakan lihifdhi nafs, ndipo pahala pa kuhifadhi nafsi.
Wassalama min ashururi wa kaffiha anin nas, na ndiyo pahala pa kumpatia mtu salama kutokana na shari na kuzizuia hizo shari zisiwafikie watu. Mtu anakimbia nyumbani kwake, watu wanabua virungu huko, yeye anakimbilia nyumbani kwake, kafunga na mlango kakomea. Wanakuja watu wanagonga, nifungulie, na mimi ah, sifungui mimi humu. Wakiingia je, katafuta pahala wende huko. Ehe, anakuwa keti, kafunga kakomea. Mvua inanyesha, yuko kwake. Jua linapiga, yupo kwake. Kis kadha kadha kadha. Nyumba ni neema kubwa Allah tabaraka wa taala ametupatia, tuitumie hiyo, ni neema katika kufikia radhi za Allah tabaraka wa taala. Wa huwa almalja'u ash-shar'iyyu 'inda alfitna, na nyumba ndiyo pahala pa kukimbilia palipowekwa na sheria. Sheria yetu ya Kiislamu imetaja kwamba nyumba ndiyo kimbilio lako ewe Muislamu, wakati fitna zimezagaa kakae nyumbani, hivyo Mtume kasema. Na hapa hasa ndipo penye kiini cha mazungumzo yetu. Nyumba ndiyo kimbilio la Muislamu, kimbilio la kisheria wakati zinapotokea fitna. Hapa huko kote tulikuwa ndo kwanza tunatanguliza tu mpaka akili zetu zifahamu nini nyumba, lakini hapa ndipo patatufungulia mihadhara inayokuja yote mbele. Hapa nyumba ndiyo kimbilio la kisheria wakati wa fitna. Nini fitna? Mpaka isemwe nyumba ikitokea fitna kimbilia nyumbani. Nini fitna? Hapa ndipo pahala paliponileta Tanga katika ziara hii. Nini fitna? Katika jamii zetu hivi sasa kuna fitna gani na fitna gani ambazo hizo zinaurudisha Uislamu chini? Kuna fitna gani na fitna gani watu wasipokuwa makini, kizazi kinachokuja mbele baada ya miaka 10, 15 hatuna Waislamu tena, tuna kanzu tu. Kuna fitna gani? Hapa ndipo pahala tunataka tukae kitako hivi sasa mpaka tufahamu kwa nini nyumba ikafanywa ndiyo kimbilio la Muislamu la kisheria wakati wa fitna. Fitna, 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 kimbia kakae nyumbani. Pana mambo makubwa ndugu zangu wa Kiislamu. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameitoa Al-Imam Al-Albani katika Sahih Al-Jami' anasema tuba liman malaka lisanahu, hongera, furaha, mafanikio. Na baadhi ya maulama tuba wanasema ni pepo. Tuba, kuna pepo huko, kuna mafanikio ya kudumu. Liman malaka lisanahu, kwa yule atakayekuwa na uwezo wa kuumiliki ulimi wake. Huo ni mhadhara mwingine mbali tukianza kuchambua, lakini pahala hapo hapatuhusu kwa sasa hivi. Kuna pahala tunapopataka sisi katika hadithi hii, atakayemiliki ulimi wake, wa wasi'ahu baituhu, na kuna pongezi kwa yule ambaye wasi'ahu baituhu, nyumba yake itakuwa ni toshelezo lake. Misononeko, tafrani, tabu, ugomvi, mashaka ya kidunia, kimbilio lake la kumpa faraja ni nyumbani kwake. Isiwe kama ambavyo inaonekana katika zama tulizonazo, mtu akiwa na tafrani ndo atoke nyumbani ende maskani. We hujafahamu, hujafahamu. Sio hivyo. Ndivyo vipi? Ndivyo ukikerwa huku ukimbilie huku. Kwa nini? Angalia, isike vizuri falsafa hii nitakayokupa hivi sasa, shike vizuri. Kwa nini iwe ukimbilie nyumbani wakati wa matafrani na mazonge ya misononeko ya nafsi na hivi na vile? Kwa nini? Kwa sababu ndani nyumbani kuna utulivu wa aina mbili aliyoweka Allah tabaraka wa taala. Utulivu wa kwanza Allah tabaraka wa taala tumekwisha kutaja katika suratu An-Nahl, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah tabaraka wa taala amejalia kwenye majumba yenu ndo kuna utulivu. Lile jengo likiwa vile kwamba mle ndani ndo ushakimbia tafrani, njoo huku kaa tulia, huko utapata kukumbuka ya Mola wako, uko peke yako, yakupo na yakuja. Huo ni utulivu wa kwanza. Kwa nini sheria ikwambie kimbilia? Tena akaambiwa hongera liman wasi'ahu baituhu, kwa yule ambaye nyumba yake itamtosha. Nyumba, asijisifu mtu kwamba mimi nina marafiki wengi, Mkitoka kwenye kimaskani hichi na kwenda huku, mi mazungumzo hayanishi mie, mmentazikwa na wengi mie. Sio hivyo. Je, watu wanafurahia uwepo wako nyumbani kwako na wewe unafurahi kuwepo kwako? Hapa. Jambo la pili, kwanza tumesema nyumba yenyewe Mwenyezi Mungu amesema kuwa ni utulivu. Jambo la pili, Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Ar-Rum kwa Allah tabaraka wa taala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Semeni kwa nguvu mpaka nisikie. Litaskunu ilaiha. Utulivu wa aina ya pili ambao unapatikana wapi huo? Nyumbani. Haupatikani huu kwenye mgahawa Swahili Restaurant kwamba ndo kuna utulivu. Mbona huondoki Swahili Restaurant wewe asubuhi mpaka jioni, unafanya nini hapa wewe? Si huna kwako wewe? Mbona umekaa kimaskani wewe? Huna kwako wewe? Wala si kama ndo kazini kwako pengine au vipi, yupo tu kaka. Nyumbani bwana wewe. Basi huku nyumbani kuna utulivu wa aina ngapi? Mbili. Kwanza nyumba yenyewe Mwenyezi Mungu anasema nimeijalia utulivu, ndani yake kuna utulivu plus. Litaskunu ilaiha, mwende mkatulizane kwa wake zenu. Ndio maana Mtume anasema wawasi'ahu baitu, nyumba yako ikikutosha kweli hasa kwamba eti huna utulivu, usema utulivu ninakwenda kuupata kwangu, wallahi hongera kwako wewe. Kule kwako kutazalisha fikra nzuri nzuri. Kuna nini mume wangu? Kuna hivi na hivi na hivi. Basi hapo tufanye hivi na hivi. Ili achana nalo iwe na hivi na hivi. Mambo yanapangwa, yanapangika vizuri, yanasukwa, yanasukika vizuri kwa sababu ya nyumba. Hadithi hii ikamaliza kwa kusema wabaka ala khati'atihi, na akalia mtu kutokana na makosa yake aliyoyafanya. Sifa tatu hizi. Sifa ya kwanza, tuba liman malaka lisanahu, hongera kwa yule ambaye atakayemiliki nini? Atakayemiliki ulimi wake. Wawasi'ahu baituhu, na nyumba yake ikamtosha. Wabaka ala khati'atihi, na akawa analia na kumwaga machozi juu ya makosa yake mbalimbali aliyoyafanya. Hadithi inapatikana katika Sahihul Jami', hadithi nambari 3929. Haya, hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khamsun, kuna mambo matano hayo, man fa'ala wahidatan minhunna, yoyote atakayefanya mojawapo katika matano haya, mojawapo katika matano haya, kana dhaminan ala Allah, mtu huyo atakuwa yuko katika dhamana ya Allah tabaraka wa taala, yupo katika ulinzi wa Allah, hifadhi ya Allah tabaraka wa taala. Maadui wanampangia, Allah anayageuza. Watu wanayapanga kuyapanga, Allah anayageuza yeye. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Mambo matano, atakayefanya moja, sio yote, moja, ipo katika dhamana ya Allah tabaraka wa taala. Man aada maridhan, wa kwanza huyo atakayekwenda kumkagua mgonjwa, amepata taarifa ndugu yake Muislamu anaumwa, hayuko vizuri, akafunga safari kwa maazimio na kwenda kumkagua ndugu yangu, hilo ni jambo litakalokusababishia wewe, ewe ndugu Muislamu, kuwa katika dhamana ya Allah na ulinzi wake na hifadhi yake. Wallahi, wallahi, linaweza likatokezea jambo, ina mengine yanatokea kweli kweli, ukihadithiwa unaweza kuona kama hili ni story za kutunga, lakini naam, ni mambo yanatokea kabisa. Wamesimama watu katika kituo cha daladala hivi, likatoka gari huko limefeli breki huko, likaja likazoa. Kituo cha daladala tunafahamu vizuri kinakuwaje, wakati ule ambapo watu wanataka kurudi majumbani, mtu hivi likazoa. Katika waliomo pale mmoja kapona, mmoja kapona, limezoa. Na alikuwa hapo mwanzo mwanzo, limewazoa watu mpaka mwisho kule, wamekwenda watu waliokuwa vilema, waliokuwa kadha, huyu hajaumia, huyu hajaumia. Akakaa kitako pembeni analia kilio kikubwa, watu wakifikiria Kinachomliza ni ile ajali iliyotokea, ilikuwa ni mbaya sana, wamekwenda watu. Akiulizwa, pole ba ndugu yangu, mcha Allah, inaonyesha wewe ni mcha Mungu, kuna siri gani? Gari imeanza kuzoa huku kwako wewe, imekwenda kumaliza kule, roho za watu zimekwenda mzima. Unajua maana mzima? Mzima kakaa pale pembeni pale analia. Akawaambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khamsun man fa'ala wahidatan minhunna, mambo matano atakayefanya moja katika hayo, kana dhaminan ala Allah, huyo yupo katika dhamana ya Allah tabaraka taala, katika kuhifadhiwa na mabalaa. Mimi natoka kumkagua ndugu yangu mgonjwa, na uhakika Allah kaniokoa kwenye tukio hili kwa sababu ya tukio hilo. Imani ya hali ya juu, yaqini ya hali ya juu. Na hivi ndivyo Allah tabaraka wa taala anavyofanya kivitendo kabisa, kimifano. Hawa wamekwenda, mimi natoka kumkagua ndugu yangu mgonjwa, kwa hilo naamini Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake hayaanguki chini, yanatokea hayo. Au kharaja ghazian, au mtu mwingine akatoka kwenda kupambana jihad fi sabilillah, au dakhala ala imamihi, au mtu akaingia kwenye nyumba ya kiongozi wake, yuridu ta'zirahu wa tawqirahu, lengo lake ni kukusudia kwenda kumuonyesha heshima na kumuonyesha kumtukuza yule kiongozi wake, basi akenda kumtembelea kwa heshima na taadhima, huyo yupo katika hifdhi na dhamana ya Allah tabaraka wa taala. Au qaada fi baitihi fasalima an-nasu minhu, au mtu aliyekaa katika nyumba yake. Nyumba sio kakaa pahala maskani sokoni, Mtume kataja nyumba, kakae nyumbani. Au qaada fi baitihi, kwani watu hawakai kwenye vibaraza vya kahawa? Watu hawakai kwenye maduka? Watu hawakai misikitini? Watu si kuna maeneo mengi watu wanakaa. Mtume asema wapi? Au qaada fi baitihi, au akakaa nyumbani kwake, fasalima nnasu minhu, watu wakasalimika kutokana na yeye, ikawa yeye amehifadhika, hakumtukana mtu, yupo kwake, hakumpiga mtu, yuko kwake, hakutizama ya haramu, yupo kwake, alimradi kasalimika yeye na watu wakasalimika. Angalia, wewe upo katika dhamana ya Allah kwa kitendo hichi. Nyumba ni neema kubwa, lau kama watu watajua namna gani ya kuitumia, neema kubwa. Wasalima minan nas, kisha Mtume akasema na yeye akasalimika kutokana na watu, watu wakasalimika kutokana na yeye, na yeye akasalimika kutokana na watu. Kwa sababu gani? Ana nyumba, ana kwao au ana kwake, kenda kukaa pahala akatulizana, na pengine anafanya dhikri huko, subhanallah, la ilaha, huyu yupo kwake. Watu wamesalimika na yeye, na yeye kasalimika na watu. Sasa hadithi ambayo tunaikusudia hasa baada ya hizo zote yenye kuzungumzia fadhail na ubora na matukufu ya hizo nyumba, namna watu wakizitumia vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salamatu rajuli min alfitan au min alfitna an yalzama baitahu au an yalzima baitahu. Hapa pahala hapa ni pahala pamoja panahitaji sasa tukunjuliane mihadhara. Huu wa leo haututoshi, tuanzie kesho. Hapa leo ni utangulizi tu, na nashukuru kwa nimefika hapa, maana nitaka nifike hapa kabla sijamaliza kwenye hadithi hii, ili hii ndiyo itufungulie huo muhadhara unaokuja kesho na mengine yanayofuatia insha Allah taala. Asemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyotoa alileta Imam al-Albani katika Sahihu al-Jami', hadithi nambari 3649, anasema salamatu rajuli min alfitna, salama ya mtu kusalimika kutokana na fitna, an yalzama baitahu, alazimiane na nyumba yake. Kaa kwako. Ikifikia wakati kwamba dunia imeenea, imetapakaa fitna, na unasubiri wakati gani ambao fitna zimetapakaa zaidi hapa tulipo? Huko tunakokwenda huko ni kiyama huko. Hapa tulipo hivi sasa unasubiri nini? Qala alayhi salatu wassalam fi alhadith alladhi akhrajahu al-imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, badiru bil a'mali fasatakunu fitana kaqita'i al-layli al-mudhlim Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Lini tunasubiri wakati Mtume anawaambia masahaba wake maneno haya kipindi hicho? Badiru bil a'mali, kimbilieni, harakieni haraka sana kutenda matendo ya kheri. Someni, Allah akikupeni fursa, kisha muyafanyie kazi mlioyasoma. Kwa nini? Fasatakunu fitana, huko mbele huko zitakuja kutokezea fitna kubwa, mpaka ufahamishwe wewe fitna ni nini, uzito wake ni nini, na umma umenufaika nini kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuziteketeza fitna. Hatunufaiki sisi kwa maulidi jamaa, wala hatunufaiki kwa upuuzi mwingine wote ambao unafanywa na baadhi ya Waislamu kwamba eti mtume kaja tusherehekee, tupige ngoma, turande mitaani, tufanye shengesha na ghasia mbalimbali. Ukimtizama anayefanya hivyo hana mbele hana nyuma katika dini, lakini mstari wa mbele tukawakomoe. Unamkomoa nani baba? Unamkomoa nani? We hujui kama Uislamu umetuambia sisi tukae majumbani mwetu tukupishe wewe na fitna zako na shari yako? Ukituona tumekaa majumbani mwetu ujue tumetekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasemaje? Salamatu rajuli min alfitna, salama ya mtu kusalimika na fitna, kwamba ndo hakuna la kufanya ili upate salama. An yalzama baitahu, lazimiana na nyumba yako. Wanapita wanafanya wanafanya, kaa nyumbani kwisha, siaone, isije moyo ukabebwa na fitna zile zinazoendelea mitaani. Angalia Mtume anasemaje? Zitakuja kutokezea fitna kubwa. Fitna zenyewe Mtume anazipigia mfano ka harfu tashbihi, ka qita'il lailil mudhlim, fitna zitakuwa ni kama pande la usiku lenye giza totoro. Yani itakuwa wakati utafika fitna zimezagaa ulimwenguni, sawa sawa na hapa tulipo, kiza, watu hawaoni mbele, kulia, kushoto, nyuma, juu, huoni chochote kwa fitna. Ukitizama huku fitna, ukigeuka huku fitna, ukigeuka popote unapokwenda fitna, huku mibidaa, huku mishirki, huku majadida, huku mapombe, huku makamari, huku yani popote unapokwenda wewe ni fitna. Kaa kwako fitna. Kakita'i laili almudhlim, kama kipande cha usiku chenye giza kali, hata uwashe tochi gani usione. Wakati huo yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira, asubuhi mtu ni muumini mzuri tu, kaamka toka nyumbani kwake, lakini akirudi kisha kufuru zamani zamani kabisa. Kapita pahala kawakuta watu mwezi wa Muharram wamepita mitaani na maguo meusi wamevaa mathalani hivi, alafu wanapiga piga madude hivi, akaona da, ile ndo dini ile za jamaa wale, imani wanzitia hapa pa, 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 imani hapa bwana wewe. Na wengine wanapita wanakanyaga moto do he, hapa pahala kweli kweli. Wengine wajipige vijembe vya mgongo, wengine hivi, wengine hivi. Fitna zilivyokuwa kubwa. Katoka nyumbani kwao Muislamu mzuri asubuhi, jioni kakutana na gurupu la watu wa sampuli kama hiyo, tahamaki akaona ajoin na yeye katika fitna kama ile, ndo kapenda eti kaona eti, na pengine kaamba dini yote iko hapa bwana we. Huseni aliuawa wakamdhulumu wakamwaga damu yake, basi leo sisi tunaomboleza. Wasiompenda Huseni, wasiopenda nyumba ya Mtume hawaombolezi siku hii Muharram 10. Basi na yeye kamjaa nyumba ya Mtume, Huseni mjukuu wa Mtume ndo kauliwa vibaya, wakamkata kichwa. Haya, tahamaki akirudi nyumbani kishabadilisha dini zamani kabisa. Na haya yamo katika mitaa. Asubuhi mtu atatoka nyumbani Muislamu, akirudi kishabadilisha dini zamani. Asubuhi akitoka anatoka mtu wa sunna vizuri, akirudi kisha kuwa sufi zamani. Akisubua anatoka salafi mzuri kabisa nyumbani, akirudi kisha ya fikra za kijadida zamani. Akirudi anatoka Muislamu mzuri kabisa, akirudi nyumbani kashacheza kamari na kishaliona tamu, na kesho anakuwa tena kubeti. Kwa sababu fitna zimezagaa. Unapopita kuna fitna. Kakita'i llaili almudhlim, hizo fitna zitakuwa ni kama pande la usiku lililojaa giza totoro. Yusbihu arrajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina, na mwingine jioni, ikifika jioni anakuwa ni mu'mini mzuri, wa yusbihu kafira, lakini ikifika asubuhi kashakuwa kafiri zamani, Ashaacha dini zamani. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Wallahi, mtu anaweza kuiacha dini yake kwa sababu ya pato la dunia. Pato la kidunia linamfanya na iache dini kwa sababu ya fitna zilivyozunguka, mtu haoni. Basi wale watakaoona kwamba du, ile fitna ile, wale Mwenyezi Mungu kawapenda kweli wakati huo. Wale watakaosimama katika sunna sawa sawa wakajua kwamba hii ni fitna ya kijadida hiyo, hii ni fitna ya kisufi, hii ni fitna ya kishia, hii ni fitna ya hawa nani hawa Ahmadia, hii ni fitna, hizi ni fitna hizi. Watakaoona kipindi hicho Mungu kawapenda, kwa sababu mambo yamefinyia kwa hivi. Wasiojua mambo wanaona hii zote ni dini tu. Zote dini vipi? Haziwezi kuwa zote dini, lazima dini iwe moja kisawasawa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul, la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Njia ni moja tu, njia iliyonyooka ni hii, ifuateni, wala msifuate vinjia vingine vingine vikakuachanisheni mkaiacha hii njia iliyo sawa sawa. Haziwezi kuwa zote ni njia za sawa, lazima iwe moja. Basi Mtume kasema sallallahu alayhi wasallama, salamatu rajuli min alfitna, usalama wa mtu kusalimika kutokana na fitna, an yalzama baitahu, ni kule mtu kulazimiana na nyumba yake. Sasa hapa ndipo pahala tunapotakiwa sasa tuziweke akili zetu sawa sawa. Tukija kesho tunakuja kuanzia hapa. Fitna zimegawanyika katika sehemu tofauti tofauti, na sehemu zake kuu ni mbili. Hizo fitna ambazo zinatajwa, salamatu rajuli min alfitna, kusalimika mtu kutokana na fitna, an yalzama baitahu. Ukifika wakati nenda kakae nyumbani, waache wanaohemkwa na mambo yao, usifuate shangwe la watu, tulia. Hizi fitna, alfitan nauani, fitna ziko katika aina mbili. Grupu la kwanza, na zote ni hatari. Hakuna fitna ambayo si hatari, mpaka tuje tuamrizane na tukinaishane vipi tunafurahikia kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amepambana kuziteketeza fitna na akatupa mafundisho fitna zitakazokuja kutokezea mwisho wa dunia, kama ni fitna ya Masihu Dajjal, fitna kadha, fitna zote Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Fitna kapambana nazo vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fitna za kwanza au aina ya kwanza fitna ni fitanu ashubuhat, ni fitna zinazosababishwa kutokana na shubha. Shubha ni nini? Shubha maana yake jambo linaweza likaja katika mfumo wa dini likaonekana kwamba hili ni jambo la dini, Waislamu wanalifanya, tena wanalifanya kwa wingi, lina mnasaba na kuzaliwa mtume vo. Kuna tatizo gani? Ni fitna imetengenezwa katika mlango wa dini. Fitan au fitnatu shubha, fitna iliyojengwa katika mlango wa dini, fitna ya shubha itawameza wengi. Na anasema Al-Allama Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika sharh ya 40 an-Nawawiyya ambayo yeye ameisherehesha Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea masala haya ya fitna, yani sababu za kuleta shubha. Ukiona shubha zinakuja katika mitaa kuna sababu nne. Shubha, tukizungumza huu mlango wa fitna za shubha, sababu zake ni nne. Kuna sababu nne zinazopelekea shubha. Sababu ya kwanza, anasema Al-Allama Ibn Uthaymin katika kitabu chake Sharh ya 40 an-Nawawiyya, hadithi ya 6 kwenye faida nambari 2, akasema hivi: asbabu al-ishtibahi arba'a, sababu za kuleta shubha, kuleta utata, hiyo dini hiyo au sio dini hiyo, shubha ni nne. Kwanza, qillatul ilmi, ni uchache wa elimu. Elimu zikiwa ndogo katika jamii zetu, vijana hawapelekwi katika mazingira ya elimu wakasome, jamii zipikike vizuri, wawe na ilmu ya kuijua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isiyokuwa na ifrat wala tafrit, isiyokuwa ya kuzidisha wala ya uzembe kabisa, ya kupunguza. Sunna ikashikwa sawa sawa. Ikipatikana uchache wa ilmu, Hapo zitaletwa shubha nyingi, watu watatatizika kwa sababu hawana ilmu sahihi ya kujua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni sababu ya kwanza, qillatul ilmi, uchache wa elimu. Sababu ya pili ni qillatul fahmi, uchache wa fahamu. Maana yake tukizungumza qillatul ilmi, inawezekana wakaonekana watu wa jamii ya mitaani ndo wanazikuza hizo shubha, kwa sababu ndo wingi katika wao elimu zao ni ndogo, lakini sio wao peke yao, hata wale wanaoonekana mbele wana mchango mkubwa wa kuzikuza fitna, kwa sababu inawezekana ikawa mtu ana uchache wa ufahamu. Hadithi ndiyo, aya ndiyo, lakini kwa uchache wa fahamu zake akaleta shubha mtaani, akaja akazungumza mambo watu wakatatizika kwa uchache wa fahamu yake. Hiyo ni qillatul fahm. Elimu anayo anayo, lakini fahamu ndogo, hawezi kufafanua watu wakaelewa, mpaka watu wakakinai, akaleta utata katika jamii, watu hawajui washike lipi. Hiyo ni sababu ya pili ya kusababisha nini? Fitna au shubha katika jamii, shubha. Sababu ya tatu, at-taqsiru fi tadabburi. At-taqsiru fi tadabbur ni uzingatiaji mdogo wakati wa kusoma. Kuzingatia uzingatiaji mdogo wakati wa kusoma. Watu wanasoma, mtu hazingatii. Au mtu ni mwalimu anasoma mwenyewe vitabu, lakini anafungua tu makaratasi, nishasoma hiyo. Ukimuuliza ushasoma kitabu fulani, nishasoma. Na kitabu fulani nishasoma, na kitabu fulani. Sasa mbona umesoma vitabu vyote alafu sufi? Yaani imekuwaje? Yani mbona umesoma vitabu hivi alafu bado hivi? Umesoma vipi? Kumbe kafungua tu makaratasi. Au wakati mwingine mtu anasoma ile fahras tu peke yake, anakwenda kwenye kitabu nyuma kule, anaangalia zile maudhui, ashajua kwenye kitabu mna nini mwenyewe, kishatosheka huyo. Ndio, sikishaona maudhui zote zilizomo kwenye kitabu, basi shakisoma hicho. Hujasoma. Kunataka tadabbur, uzingatie hadith, ayat, shuruhat, wanaoviona wamesherehesha vipi pahala hapa. At-taksiru fi tadabbur. Kuna watu wana uzembe katika kuzingatia, na hilo linapelekea wanakuja wanaleta shubha huko, alafu baadaye huko anakuja kusema hamjanifahamu. Wewe ushaharamisha watu wasiangalie TV, hatuja kufahamu vipi? Tulikufahamu, ilikuwa TV haramu, sasa hivi si haram tena. Uliharamisha taasisi wewe, sasa hivi ishakuwa inafaa, tulikufahamu, lakini sasa hivi ishakuwa ni halal tena, kwa sababu uzingatiaji wakati mwingine mdogo. Mtu anapekua pekua tu vitabu, kaona siku moja fatwa imesema haramu, ikawa watu wote wenye ma TV hawafai. Kavunjeni TV, zikavunjwa TV katika majumba kweli kweli, watu wakazivunja, wenye taasisi wote wakaonekana watu wa bid'a. Haya, baadaye sasa imekuwa mtu mwenye uwezo akiwa na TV awe nayo tu, lakini ajitahidi kuangalia channel nzuri nyumbani kwake. Ala, ishakuwa halali tena, na taasisi nayo, mbona wewe unayo? Ikiwa hivi hivi dharura na ala. Kwa hiyo wale waliokuwa watu wa bid'a mwanzo wenye taasisi wale hawakuwa na dharura, sio? Basi haya kama haya ndio sababu za kuleta utata, shubha katika jamii. Shubha zinakuja kama hivi. Ataksiru fi tadabbur, hajazingatia vizuri. Lau angelitulia akazingatia, asingeleta utata katika jamii. Lakini utata unakuja kama hivyo, mtu ashatoa fatwa, kisha baada ya miaka mbele anasema hamjanielewa. Tulikuelewa vizuri tu, na ndio maana tukavunja ma TV na tulikuelewa eti. Hilo jambo la tatu ililoleta nini? Shubha. Jambo la nne alilitaja Ibn Uthaymeen rahimahullah, tena akasema wa huwa a'dham, na hili ndo kubwa zaidi kuliko yote, suul qasdi, makusudio mabaya. Elimu anayo, ufahamu anao, anazingatia vizuri akisoma, lakini kwa sababu tu ya makusudio mabaya, nitaka nikawakomoe hawa, kwa sababu tu nitaka nianzishe kundi langu, labda watu nimetoa fatwa mpya mathalan, hiyo watu wengine wanafanya, nimetoa fatwa mpya watu wameifuata, au nimeleta jambo jipya katika jamii, suul qasd. Au wakati mwingine hawa siwapendi, ni mahasimu zangu. Anajua ilmu anayo, ufahamu anao, anazingatia vizuri, lakini kwa sababu huyu ni mgomvi wangu, akampaka matope, akamwita mtu wa bid'a kwa sababu ya yeye. Alafu baadaye huko watu wanakuja kujua kumbe ilikuwa ni shubha, ulikuwa ni utata, hamna ukweli wote, kwa sababu ya nia mbaya walizonazo baadhi ya watu. Hayo ni mambo manne ambayo yanapelekea kupatikana shubha, na hiyo ni aina ya kwanza ya fitna, fitnatu shubha au fitanu shubuhat. Fitna za shubha zajengeka kwenye mambo manne haya. La kwanza qillatul ilm, la pili qillatul fahm, la tatu At-taqsiru fi tadabbur. Na la nne ni suul qasdi, watu kuwa na nia mbaya. Huo ni upande wa kwanza wa fitna, na tumesema leo tunafungua tu, tukija sasa tunaanza kuja kuchambua kwa mifano fitna gani na fitna gani imekuja katika jamii ikaharibu kila kitu, kwa mifano na hadithi na aya za Qur'an na maneno wanaoviona. Upande wa pili wa fitna, tumesema fitna ziko aina mbili kuu. Aina ya kwanza ni fitna za shubha hizo, na fitna za shubha tumesema zinakuja katika sura ya dini, ukiona kama dini hivi, lakini kumbe ni shubha tu, hamna lolote. Jambo la pili ni fitanu shahawat, ni fitna za matamanio, na hizi nazo zinaangamiza kabisa kabisa. Matamanio yani ni haya mambo ya haramu, hizi zote ni fitna hizi: anasa, ulevi, kucheza kamari, kusema uongo, matamanio, anasa, kusikiliza majimbo. Na siku hizi kuna nyimbo zimetengenezwa katika mtindo wa Kiislamu, kama ni anashidi fulani hivi, si kuna mwanya katika anashidi kwenye Uislamu, basi watu wakazifanya nyimbo zenye muundo anashidi fulani hivi, nazo zikatiwa katika dini. Alimradi ni matamanio, watu kufuata matamanio ya nafsi. Hiyo inaitwa fitan ashahawat, fitna za matamanio. Na hizi nazo zinawazamisha watu katika maasi, na zikitapakaa pia zinakuwa kakita'i llaili almudhlim. Angalia ulimwengu ulipofikia hivi sasa, mambo yote aliyoharamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamii zetu inayaona kuwa ni halali, hakuna tatizo. Si ulevi ummul maasi, si miziki min asbabi tadmiri alalam, kadhalika masala ya kamari haramun min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, alimradi zina na mengine yote yote yameonekana hayana tatizo lolote. Wewe bora uvae mpira tu, lakini kuzini hamna tatizo. Lakini vaa mpira ujikinge na ugonjwa wa ukimwi. Kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu, lakini kuwa naye huyo huyo. Na ndio utakuta jamii zetu hivi watu wanazaa huko halafu watoto wao wanakuja kushuhudia ndoa ya baba yao na mama yao. Anasema tunaoana leo, ana mtoto kama mimi huyo. Anakualika harusi ya nani? Babangu na mamangu. Si washakuzaa? Si ushazaliwa we? Ha, harusi vipi tena? Ndio. Ndivyo jamii zilivyo. Kashazaliwa alafu anamwalika mwenziwe harusi ya baba yake na mama yake. Yameonekana ni mambo ya kawaida tu. Wewe ushakuwa mkubwa mpaka leo huna mwanamume tu, na huyo naye ambaye mpaka leo huna mwanamke tu. Ala, tafuta kidogo kukaa naye. Anakaa naye mtu kama mkewe kabisa, lakini haijapita ndoa ya kisheria. Haya ni mambo ya mafitna, na jamii zetu zimeleleka hivyo. Unakuta baadhi ya wakati wanawake watu wanajitahidi kuwalea katika mazingira ya dini, lakini wakikaa wakikutana na vijishoga shoga viwili vitatu. Nadhani hapa Tanzania shoga tunatumia ni rafiki wa kike, sio? Ukitoka nje ukiingia Kenya kidogo hapo shoga ni, au sio? Haya. Kwa hivyo anabadilika mtu, shubha, yani fitna za matamanio, yani anatamani na yeye kuwa kama fulani. Mke wake mtu anaweza akawa kamhifadhi vizuri tu, siku alomwacha akaenda kwenye harusi za watu wasiojifahamu, akawakuta watu wamevaa hivi na hivi, anarudi nyumbani anamwambia wenzangu wote ndo wameolewa huko, mimi ndo nimefungwa tu humu ndani, watu wana hivi huko, watu wana hivi huko. Yametoka wapi hayo? Tayari matamanio ya nafsi yamekita katika jambo la haram, yanakuja kuleta fitna katika jamii. Kwa hivyo haya yote haya tutakuja insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitupa fursa kuyachambua kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyotujalia kuandaa mihadhara ya ziara hii, kutaja baadhi ya fitna za shubha na baadhi ya fitna za shahawa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na maulama wa umma huu wamepigana nazo vita kwa vita vilivyokuwa vikali sana. Na hapo ndipo sisi tunatakiwa tufurahikie kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupigana na fitna hizi, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hivyo naktafi bihadha alqadar, tustopie hapa, tuache mlango kama kuna maswali mawili matatu ya kuulizana ambayo ni madogo madogo yanajibika, ili tupate kuyajibu insha Allah taala. Imezima kabisa, imeshazima, imezima na imezima wakati mzuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jazakallahu khair khairal jazaa Sasa tutoe fursa pale ambapo pametupita ili tuende katika hatua nyingine ifuatayo. Ni muda wetu wa maswali, ili turuhusu maswali hayo, alafu baada ya hapo tufunge ili tuelekee katika swali. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nafikiri tumepata faida kubwa kuhusiana na faida ya nyumba, ila mimi swali langu lipo kwa wale ambao hawajabahatika kupata nyumba, wanatamani wapate lakini hawajapata. Pengine Allah amemjalia mtu amejiweza, anapangisha nyumba nzima. Sasa haya mazingira kwamba labda kuna mambo yamemtatiza kwamba tulazimiane na kaa nyumbani, ikitokea hali fulani na hali fulani, akawa amepita katika mapito haya, akajilazimisha na nyumba, lakini nyumba yenyewe ni ya kupanga, sio ya kwake. Je, huyu haingii katika mazingira kwamba amekaa katika misingi iliyokuwa sawa? Salamu alaykum.
Yeye ndo mpangaji.
Yaani yeye anapanga nyumba ya watu, anatoa
Kapanga nyumba ya watu. Ah. Sawa. Hii naona imezima, acha tumie hii sio. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo la kwanza ambalo nataka tulifahamu na tuwe na yaqeen na wala tusijivunje moyo. Sio sote tunaweza kuwa na kipato sawa sawa. Hatuwezi kuwa sote na kipato cha sawa. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake kitukufu, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tuliogawanya baina yao haya maisha ya kidunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tumenyanyua baadhi yao juu ya baadhi ya wengine kwa daraja. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Hayo yote ili tupate kuona nani anamtuma nani, nani anamdharau nani, vipato vya kidunia. Lakini rehma za Mola wako ni bora zaidi kuliko vile ambavyo watu wanavikusanya, yani hitam dunia, zile anasa na starehe za kidunia. Yaliyopo kwa Allah ndiyo bora. Hilo jambo la kwanza. Na katika hilo tufahamu kabisa kwamba Allah tabaraka wa taala haonei kwamba huyu kampa nyumba, huyu mpaka leo hajampa. Anasema Allah tabaraka wa taala, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Hizo zote mnazoziona ni fadhila za Allah tabaraka wa taala, na Allah humpa amtakaye, na mambo yanakwenda kwa hisab na mipango. Allah tabaraka wa taala anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Kwa hivyo maana yake nini? Yawezekana ikawa wakati wa wewe kupata nyumba ni bado, lakini utafika wakati biidhnillahi utapata. Kwa hivyo isiwe kwamba mbona linazungumzwa jambo kama hili, mimi sina nyumba, uwe na unyonge. La, mkimbilie Allah tabaraka wa taala akupe nyumba yenye kheri na wewe, isije ikawa nyumba kama nyumba ya Qarun, mwisho wa siku ikadidimizwa pamoja na vilivyomo ndani yake. Unamwomba Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi nipe, ya Rabbi nipe nyumba yenye kheri na mimi ambayo utaniwafikisha ndani yake kuitumia vile ambavyo wewe unataka. Sasa tukija katika hilo, baada ya kufahamu kwamba asijitie mtu unyonge, fanya bidii, Allah tabaraka wa taala atakupa. Na Allah tabaraka wa taala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi.
Hakika Allah ni mwenye kulifikisha jambo lake anapotaka litafika. Hata mtu aonekane ni mnyonge kiasi gani, akitaka Allah kumpa huyu atampa tu. Inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Kwa hakika Allah amejalia kila kitu kina makadirio yake, yataka wakati ufike mtu atapata neema hiyo. Kwa hivyo kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala kwa wakati huu wa sasa hakumpa nyumba yake, bali amemjalia kuwa ana kodi, ndo kakodi pahala, basi ataambiwa kule kukodi kwake ndo kwako kwa sasa hivi hapo. Ukirudi ndo umerudi kwako, na hapo ndo yupo yule mke wako. Kwa hivyo zile sakan zote mbili zitakuwa zinapatikana kwako. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, ipo ndo unarudi nyumbani kwako hata kama unalipa, lakini ndo Allah kakujalia wewe unarudia pale, na pale ndo yupo mkeo, hata kama ni kirumu kimoja. Na yule mke ndo Allah anasema litaskunu ilaiha, mwende mkatulizane kule kwa wake zenu. Kwa hivyo narju dhalika insha Allah, kwamba na huyu naye atakuwa ni mwenye kuingia katika lile gurupu la wale wenye kuzitumia nyumba zao vizuri, na wako mamia bali maelfu ya watu toka wanaanzisha familia mpaka wanaondoka duniani, maisha yao ni ya kupanga. Wako watu hawa na wanazaa watoto wao mpaka wanafika watoto wanakuwa wakubwa katika nyumba za kupanga. Hawezi kukoseshwa rehma hii na Allah tabaraka wa taala. Kwa pale madhali anayalipia makazi yale, ndio anakaa pale, basi asa huenda Allah tabaraka wa taala akamjalie na kile kilio chake atakachokuwa analia kwa Allah, ya Rabbi, nimekaa hapa pahala pa kukodi, natamani nipate kwangu. Naam, laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Kwa kupitia hicho na kile kilio, ile dhiki anayoipata, sikai na watoto wangu vizuri, pahala pana dhiki, kupitia hilo basi amlie Allah tabaraka wa taala, huenda Allah tabaraka wa taala na yeye akampa. Lakini tuelewe ya kwamba sio wote watakaopewa, kuna wengine watanyimwa, na kunyimwa kuna sababu mbili. Anayenyimwa, kuna anayenyimwa ni mtihani tu, ni mtihani tu Mwenyezi Mungu anakupa huo. Amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, ama Allah anapomjaribu mja wake akamkadiria riziki yake kuipunguza, ibtalahu, umejaribiwa tu. Kwa hivyo hiyo pia ni katika ile mtihani. Lakini kuna mwingine ananyimwa kwa kutiwa adabu. Tumeona mfano wa Banu Nadhir hapa, wao wamenyimwa nyumba kwa kutiwa adabu. Kuna kosa mtu anaweza akalifanya, Allah akamtia adabu kwa kumnyima neema kama hiyo ya nyumba kwa kosa lake alilofanya. Lakini na huyu kanyimwa nyumba, huyu hajatiwa adabu hivyo. Huyu Allah anamjaribu, atasubiri au atakwenda kwa waganga akatafute nyumba, sijui mnafahamu. Kwa hivyo lazima tuelewe hayo mazingira yapo, na Allah tabaraka wa taala ni mjuzi wa hali zetu, na yeye ni mwingi wa rahma, na anaweza akamrehemu yote huyo mwenye kukodi akapata rehma kuliko hata yule alonalo jumba lake la ghorofa. Naelewana vizuri? As'alullah tabaraka wa taala al-afwa wal afia.
Shekhe, nataka pia nimwambie babu na Kiswahili, maana hata siku zote hiyo nyumba ya kupanga sio kawa huku tukasema nenda nyumbani, sio kwamba nyumba mpaka ujenge kama ile nyumba mkaluka hapo, maana sote sisi hawana nyumba, lakini kasema sasa hivi mpango sema nenda nyumbani, ndio ndugu mtoa hata ukikaa wapi nyumbani kwako hapo kwamba mpaka ujenge
Ha. Nyumbani ni kwako, sawa sawa kabisa. Naam. Sawa kabisa.
Mashaallah, babu anatupatia Kiswahili zaidi kwamba nyumba kumbe sio mpaka ujenge.
eh?
Mashaallah, Allah amlipe kila kheri.
Ndio hayo sharti muulize Swahili, ni kama takiwa uliza wazee. Sasa sote sisi watu wana nyumba, lakini hapa nikiulizwa ndapo unakwenda nyumbani. Sasa mpaka kwamba ukupata nyumba ya kufanya bado sio lipa hela wanajenga mwezi wa mbili
Haya babu, haya babu. Jazakallah.
Sawa kabisa.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Naam, swali lingine. Kama una swali lingine tutampa babu atalijibu.
Naam. Shekhe, jazakallahu khaira kwa faida ulizotupatia, na walilahi alhamdu, bila shaka tumefaidika sana, lakini swali langu lilikuwa linahusiana.
Ndiyo. Ndiyo.
Jazakallahu khaira Shekhe kwa faida ulizotupatia, walillahi alhamdu. Bila shaka tumefaidika. Swali langu nilikuwa nalielekeza, ikiwa kijana yuwahitaji kuoa lakini bado hajapata nyumba, je, aoe kwanza katika nyumba ya kupangisha au kwanza apate nyumba yake?
Wewe ndio nitakuone. Ah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ikiwa kijana anataka kuoa na hajapata nyumba, sasa apige pige apate pahala pa kukodi hivyo hivyo, au asubiri mpaka ajenge? We umeambiwa utajenga lini? Nani alikwambia lini utajenga? Ha? Bila shaka hujui utajenga lini. Tumeelewana vizuri? Na ile chai aliyoiweka Allah katika mwili wako ishakuwa inatokota, ishafika mpaka kwenye masikio huko. Yatakiwa kutoka sasa, wakati wake umefika. Chai moto ikikuunguza shekhe, hatari yake inakuwa kubwa. Sasa atakiwa itoke, itende pale. Sasa wasema subiri mpaka ujenge. Na wengi katika watu, hususan katika familia zetu sisi za Kiswahili Swahili, hizi familia za sekula sekula, waambiwa mtu wataka kuoa una kwako, hebu subiri mpaka ujenge kwanza, usituhangaishe kwanza hapa. La, mimi binafsi nilipotaka kuoa mke wa mwanzo yalinikuta haya, sioe kwanza mpaka ujenge. Lini nitajenga? Na kazi sina ya kusema nipate mshahara, huku najenga, huku nafanya hivi, huku na hivi, huku na hivi, hamna mambo hayo. Ikenda ikenda tukapata upenyo hivi, ukaambiwa haya, oh, ukae hapa. Hiyo ni mimi yani, ndio nakwambia sasa. Chai ikitaka kutoka itoe, usizuie. Muhimu iwe umefika umri wa kuoa na unataka, yani una haja kweli ya kuoa na uwezo upo wa kuoa, isipokuwa ndo labda huna hiyo nyumba. Maana usije ukalazimisha ukaenda ukataka mke hali ya kuwa ule uwezo huna. Wiki utaiona nyingi wewe. Wiki, vijana tuwe makini, usiambue vijana waoe waoe ukafikiria waoe waoe tu. Sio, tulia baba. Allah anasema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Hebu wajizuie wale ambao hawajaweza bado kuoa mpaka Allah awape uwezo. Sio tu kwamba ukiambiwa ukifika umri wa kuoa, la la la, tulia kwa taratibu. Hii ndoa hii utakuja wewe kuvaa shati miguuni hivi, shati unavaa huku. She vipi? Ah, safi tu. Umeona, lakini kashafunga vifungo vyake mwenyewe huyo. Barabara ya 15 huko, aenda kuangalia magazeti. Yanatokea haya. Mtu anaitwa jina lake. Jina lake lile analisahau. Kisa nini? Ana mke. Akumbuka jina la mkewe tu, atamlisha vipi, atafanya nini? Yanatokea, hajajiandaa. Sharti mtu ajiandae kwa kiasi cha haja, si lazima mpaka uwe na mapesa tele, kiasi cha haja cha kuweza kumkimu yule mke kisha oa. Basi tukaambiwa tusioe sisi, sioe bwana mpaka wewe. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia, akatokea mtu akasema basi oa, uchochoro hapo ujifiche hivyo hivyo, ustazi usije ukaleta balaa. Haya, ustazi akaoa. Wallahi nakwambia, tukaoa hivyo hivyo, mazingira ya kujibana bana kwa nyumba za kuwazimwa. Sasa hivi Allah tabaraka wa taala ameleta neema na nyumba mbili. Ngapi? Wakati huo ni 2017 mke wa mwanzo, mpaka sasa hivi 2022 nyumba mbili. Haya, ningesema nsubiri tu mpaka nijenge nijue wapi. Miaka mingapi hapa imekatika hapa? Na ndio sasa hivi unazo. Je, ingekuwa hujapata mpaka leo? Ha? Ingekuwa hujapata mpaka leo? Chai ikiwa nyingi mtu unakuwa hivi tu kila wakati unaposa posa tu hivi. Inakuja mpaka kwenye macho humu wakati mwingine. Wallahi nakwambia. Sasa ikifika wakati ataka kutolewa basi itoke. Kwa hivyo kijana ambaye anataka kuoa hana nyumba lakini uwezo wa kukodi anao wa kulipa shilingi 30,000, basi na kodi. Na Allah tabaraka wa taala kupitia hilo anaweza akamfungulia mengine. Na hii mifano iko wazi. Wako wengi tu wanaanzia hivyo alafu baadaye mambo yanakuwa. Ukisema usubiri mpaka ujenge, hiyo mpaka ujenge hiyo Lini utajenga? Una miadi na Mungu wewe? Tumeelewana vizuri? Na wanawake wanatembea ovyo huko uchi. Tumeelewana vizuri eh? Shahwa zinakuwa na hivi na hivi na hivi. Maanake ima utakuwa unaangalia vya haramu, hamna sahaba katika zama zetu eh? Ima utakuwa unaangalia vya haramu au itakuwa unafanya haramu, unafanya masturbation huko peke yako wewe na Mungu wako tena. Mbona utoki chooni tupishe? Andai mlango mgumu. He? Kitasa kimetiwa juzi. Hakimekuwa kigumu vipi hichi? Andai mlango mgumu. Lakini kwa anajijua mwenyewe anafanya nini. Haya lazima yatatokea, kwa sababu hii chai ni moto na inatokota na lazima itoke ikifika wakati wake. Kwa maana hiyo, ili tuepukane na hayo, ndo Mtume akasema ya ma'shara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, mwenye kuweza kumiliki harakati za ndoa. Albaa, harakati za ndoa, uwe mzima wa kiwiliwili, unaweza kukabiliana na mwanamke na uwe na kitu kidogo matayasara cha kuweza. Ni sababu, haijalazimishwa iwe ni 10,000 elfu ngapi, lakini una sababu ya kuweza kuhangaika kumlisha nani? Mke. Na katika hilo lazima pahala pa kulala naye, bora iwe wewe pesa yako ya kula ya kubahatisha, lakini sio pahala pa kulala. Tunaelewana vizuri? Pahala pa kulala, utalala wapi na mwanamke? Na ile ndio heshima ya ndoa. Kwa maana hiyo, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Mtume anasema ndoa faida yake nini? Faida yake aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, itakufanya uinamishe macho chini, usiangalie wanawake kwa sababu mke unaye, na uhifadhi utupu. Bimaana kama huna mke, haya mawili yani huchopoki, sio utachopoka vipi hapa mpaka tukuelewe. Huna mke alafu huangalii, muongo, au hufanyi, muongo. Kuna kitu unafanya, lazima kuna kitu huyu anafanya. Kwa nini hafanyi? Mbona matendego ya kitanda anapinda tu, anayakumbatia matendego ya kitanda huyu. Mbona mito inatoboka tu na magodoro kila siku anabadilisha huyu, anayakumbatia magodoro. Yani lazima kuna vitu vya ajabu ajabu kuna mtu anafanya. Wallahi nakwambia haya mambo hayataki maskhara, hayataki maskhara kabisa mambo haya. Ikifika wakati mtu akutaka kuoa basi na aoe. Kuna siku tulikuwa tunasoma sisi na mtu mmoja mkubwa katuzidi age, mkubwa, age ishafika kwenda kuoa huko, lakini kachelewa kusoma asika darasani. Basi yule bwana, nataja hivi, nyie vijana mcheni Mungu, msije mkaenda kufanya, lakini nakutajieni wanafunzi, mcheni Mungu, mcheni Mungu, atakayefanya mcheni Mungu. Haya basi yule jamaa vile ilivyokuwa, manake anahangaika skuli, tunasoma mchanganyiko wanawake wanaume mashuleni, sio? Basi anaona yale mambo ili kubwa likaoa likafanya kazi huko liko darasani linasoma. Haya basi yule bwana anakaa back bench huko nyuma huko, anachukua kile kifuko cha malai, sijui mnayo tabia hiyo nyewe huku, juisi za kwenye vifuko zile zipo kama kifuko hivi unaona ndani kinatiwa juisi, ndio. Basi huchukua kile kisha hujivalisha huko, kisha anabaka nzi wawili watatu wanne watano, anatia kwenye kile kifuko, kisha anafunga huko. Sasa wale nzi wakirukaruka vile wanamnyengeresha nyengeresha, basi yeye ndo huona raha. Sasa darasani mule watu wanasoma, nyinyi mtaona yuko hivi, wewe vipi? Basi mpaka kuja kugundua kwamba huyu jamaa ana mtindo huu, siku zishakatika. Kaoe baba, yote ya nini hayo? Watu wanamuona kama mtoto mdogo vile akibakanzi, kumbe ana hesabu zake mwenyewe anabakanzi. Vijana mcheni Mungu, msije mkaenda mkafanya haya mambo. Haya mambo hayafai. Sasa ndo nakuja huko huko, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Anayeweza kuoa aoe, lakini usiharakishe wala usigombane na watu. Nipeni mke, nipeni mke. Yatakuja kukushinda, kisha watu waje wapate la kusema tulimwambia. Tumeelewana eh?